Njoo njoo. Na ukicheza ucheze na manjonjo, ucheze na madoido. Oh, hatari tupu.
Ndio.
Unajua kuna baadhi ya kabila zamani ilikuwa lazima ili kupata mchumba
Oh. Eh. Aha.
ukaonyeshe ubunifu wako wa kucheza.
Kabila gani hilo? Kwa mfano kabila gani?
Sijui, yani nakumbuka kwenye hadithi tulizokuwa tukisimuliwa.
Ah, kuna wale makabila mengine waliokaa manyanga kwenye miguu, utasikia
Yani ilikuwa lazima kuwe na ngoma fulani hivi, ngoma fulani ambayo inakuwepo, yule ambaye anakuwa anaonyesha madoido ni rahisi sana kupata mchumba.
wengine wanatikisha mabega, ehe. Wa madoido ndo wale wanyonga tu, anayefanya vizuri kwenye nyonga ile basi ndo madoido wale.
Sio watoto wa kike, wanaume.
Wanaume.
Eh.
Ah, wanaume mapangasha tu.
Ukiwa unacheza vizuri unapata.
Wanaume ile mapangasha, wale wamevunja rekodi.
Sio wanaume TMK na kuongelea mwanaume kaa wewe.
Mapangasha. Ah, Samisi ndo rais wao sasa.
Basi sawa.
Mimi ondoko yote nacheza.
Walikuwa wanaitwa ya Moto Bendi hao, wakikwambia cheza kwa madoido. Naamini umeanza vizuri UHONDO, na UHONDO ndio huu utakao kupeleka 9 ya alasiri, na sasa hivi ni saa 6 na dakika 8. Siku nzuri kabisa, Ijumaa nzuri kabisa, tukiwa tuna mgeni sisi kwa wageni.
Na leo sina kwaga special, leo mgeni special.
Leo mgeni special kabisa. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana na tunawezeshwa na Airtel wewe kupata hii starter ambayo inakuja kwako wakati ambao Airtel wanakupa hela, wanakupa mkwanja kwa namna ya kipekee kabisa ambayo ni wewe kununua vocha, kukwangua, kuweka salio au kununua kwa kupitia Yatosha au kununua kwa kupitia Airtel Money. Mimi naitwa Dina Marios, unasikiliza 93.7 EFM, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume, na leo upo na mwanaume hapa.
Ya. Huyu tutaangalia wizara ya kumweka.
Tena huyu anahitaji wizara nyingi sana.
Sababu kuna wizara 10 na mimi ndo rais na nimeweka wizara 10 zipo pale.
Asante.
Anaweza akawa anaenda kwenye wizara ya wagumu moja kwa moja.
Wapi?
Inawezekana nalo likawepo hilo jina silijue.
Sidhani.
Sawa, sawa.
Sidhani, sioni kama anafiti kwa wagumu.
Bagamoyo kule na waziri kule Bagamoyo. Waziri wa burudani.
Waziri yuko Bagamoyo.
Yuko Bagamoyo.
Antona.
Anaitwa Fresh Nzoa. Fresh Nzoa.
Fresh Nzoa.
Fresh Zoa.
Unamfahamu Fresh Nzoa?
Huyo bado labda kama labda hilo jina lake tu nafikiri.
Labda jina, lakini yuko pale Bagamoyo.
Sio Aluata ni wewe atakuwa.
Alwata, lakini ndio hivyo, labda mnapishana kwenye nyendo.
Sasa labda kwenye vile viwanja vyetu si anakuwa shiriki, ndio maana unaona tunapishana pishana naye.
Aha, ndio.
Lakini kama anashiriki kwenye vile viwanja maana yake lazima ningemjua.
Ndo kawaida sasa, wanaume tuna idara nyingi, eh?
Maana yake Bagamoyo kuna sehemu ukifika tu hizo ukiapia tu watu wanakujua kwamba huyu kweli kafika, yupo mji huu.
Umeona? Haya, tunaendelea, tuko bado na Airtel. Tuchagulie wimbo mwingine
Mwimbo mwingine napenda mwimbo kutoka kwa Diamond. Wowote ule, wowote kutoka kwa Diamond.
wowote. Haya. Huyu ni Ben, ni mgeni wetu kutoka Bagamoyo, ni maarufu sana. Kama unavyojua, siku ya leo tunakuwa na anayevuma kutoka mtaani Bagamoyo, ukuni kule wanampata, wanamjua.
Kuanzia Kerege.
Ukija yote Kerege, Zinga, kwa Mtoro, Zinga sijui njia panda Mbegani. Maana mimi nimezaliwa Mbegani. Kwa hiyo na maana ukifika pale Zinga, kile choo cha uvuvi cha Mbegani ndo mzaliwa wa kule hasa. Kwa hiyo baadaye baada ya maisha yangu kuendelea endelea nikasogea, nikajenga pale.
Kwa hiyo umepazunguka pale.
Wengi wanajua.
Sawa.
Safi.
Tutayajua mengi zaidi. Tupe hiyo ya Diamond. Tutakuja na jamvi la UHONDO. Anaitwa MC Koba, wimbo unaitwa Zawadi. Nao umetufikisha saa 6 na dakika 27. Huu ni UHONDO ambao unatupeleka 9 ya alasiri. Hapa story ni nyingi sana, lakini kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea ikiwemo jamvi la UHONDO. Jamvi la UHONDO linatoka kwa kina Sikitu, Sasha pamoja na Mama Kenge. Unajua hao wanatembea sana na wanakutana na mambo mengi huko katika mishemishe zao.
Sana. Aha.
Sasa leo wamekutana na ile hali ya watu kulala kwenye madaladala.
Ah, sasa kuchoka.
Safari ndefu mtu mpaka analala.
Kuchoka lakini.
Sasa unakuwa unamlalia mtu mwingine Kichwa kinahamia kwa mtu.
Sasa Afadhali sasa hata hicho kichwa unaweza, lakini mwingine atoa hadi udenda. Kuna mtu analala kama yuko nyumbani kwake kwenye daladala.
Amepitiwa kabisa.
Yaani mdomo kaachia namna hii, urojo unatoka.
Maana unajua kulala ni kupumzika. Kwa hiyo ina maana viungo vyote vya mwili vimejiachia, vimetepeta. Kwa hiyo ndio udende na mengineyo.
Wengine wanafunga mtani kwenye daladala, unajua?
Anafungisha mtaa ndani ya daladala.
Daladala watu wanatafutana, unasikia fungua vioo, fungua vioo, fungua vioo. Unajua tayari yani usingizi umepitia hapo kajisahau.
Unasikia puya puya zile.
Hatari.
Mtu anaweza kalala akiwa amesimama.
Hawezi, si ndio kakaa kwenye kiti?
Lakini ukichoka kuna watu mamasta kwenye usingizi bwana.
Maanake kuna kulala na kuna kumlalia mtu. Unaweza kumlalia mwenzio kwenye huku umelala hivi umeshikilia unamlalia mwenzio. Sasa pale
Sasa hao ndo staili ya dunga dunga. Ukiona mtu kasimama hivi ajifaa sinzia, muangalie.
Ile wale waliosimama wale. Au
Inawezekana mbele yake kuna mtu kakaa aswa, huyo mtu kaumbika.
Ndio maana breki ikiguswa tu unaona kajiachia wote mzima.
Na breki inaguswaje unajiachia mwili wote?
Sasa si ndio type yao?
Sasa si ndio hiyo naosema labda kulaliwa na kulala mwingine.
Mwenyewe waziri anajua hilo.
Hii usingizi hasa wale wanaokaa kwenye viti.
Wadunga dunga. Wale kwenye viti wale ndo hatari wale. Wale hatari. Hata mimi mwenyewe shai kunikuta hiyo.
Hebu ngoja tuwasikilize. Yes, ni Avumaye Mtaani. Ijumaa tunakuwa na mgeni ambaye yeye ni maarufu kulingana na maisha anayoishi katika mtaa na mazingira yake. Anaweza kawa maarufu kwa shughuli zake, maongezi, au ni mzaliwa wa pale, amezoeleka sana kiasi kwamba hata mtoto mdogo ukimuuliza fulani, yule anakupeleka mpaka nyumbani kwake au nyumbani kwao.
Upotei.
Yes, upotei hata kidogo. Basi leo tumepata ugeni kutoka Bagamoyo.
Bagamoyo.
Aya, mgeni wetu kutoka Bagamoyo.
Bwana atakuwa mwenyeji wangu.
Karibu ndugu mgeni.
Asante.
Mgeni wetu anaitwa Ben.
Beni.
Ben Kasela.
Haya bwana Beni, karibu sana bwana.
Asante, nami nishakaribia.
Ukifika Bagamoyo pale ukimuulizia Ben Kasela unapelekwa hadi nyumbani kwao.
Haswa.
Nyumbani kwake unapelekwa.
Wanakufahamu hadi huku Bagamoyo, huku ni huku, Migude huku.
Kote kote ukianzia Kerege kuulizia mpaka unafika nyumbani kwangu.
Bwana. Haya.
Alimaarufu kule.
Sana sana.
Yuko na rafiki yake pale Thailand, kaja naye.
Anaongea Kiswahili huyu?
Vibaya mno mtaalamu.
Bwana rafiki vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Woody.
Godi.
Wood, Wood.
Budi.
Woody.
Haya bwana.
Basi unaambiwa na huyu bwana amemsaidia sana kumpa maarufu pale Bagamoyo. Yule mwenye rafiki Mchina.
Okay.
Kwa hiyo anamuita Mchina, lakini nani muongozana naye huyo mtu.
Unajua huyu Mchina.
Maana mitikasi mingi wako pamoja.
Mwekezaji huyo, bwana mwekezaji wewe.
Mwekezaji mtafutaji ukatoka kwako kuja kutafuta.
Safi sana, safi sana. Atakuwa rafiki yangu. Mimi nataka sana wawekezaji.
Anatusaidia si kutafuta pamoja.
Safi sana.
Bwana Ben, karibu.
Yes.
Huu ni Uhondo. Hebu tuchagulie wimbo wakati ndio tunaanza anza, maana leo tutapiga story leo.
Mimi napenda wimbo wote mzuri tu kutoka kwa Linex.
Haya, Linex.
Haya, tuwekee mambo ya Linex hapo. Tuko na Airtel bado, ndio kwanza tumeanza. Dina Marios 93.7 EFM hewani. Uhondo, tuko na rais wa wanaume Swebe Santana, na leo umepata mwanaume humu ndani. Maana wiki jana tulikuwa na mwanamke.
Jana tulikuwa na mwanamke, juzi tulikuwa na mwanamume.
Basi leo kuna mwanaume mwingine humu na wewe ndio rais wake.
Na kanuni zinajulikana. Kanuni zinajulikana kwamba rais wa wanaume Tanzania nzima Swebe, na yeyote anayekana si rais amejiondoa.
Za kwamba Amejiondoa kiumeni. Kwa hiyo anakuwa mwanamke.
Amejiondoa, tunatafuta chaka.
Anakuwa kwenye ile wizara.
Idara yoyote tutaamua kujiweka popote. Lakini kiume tena kwa sababu kashamkana huyu sio rais. Kanuni ndizo zinasema hizo katika katiba yetu ya kiumeni.
Kweli.
Kwa hiyo watu wote inabidi wakubali kwamba mimi ndio rais wa wanaume.
Eti umekubali?
Inawezekana ulisema ni sawa, maanake rais naye sana makamu wake.
Sasa we
Kama rais akiwa ametoka kidogo na mara makamu anashika.
Kwa hiyo wewe ndio wewe makamu.
Mimi nimeongea tu kwamba rais ana makamu.
Ana makamu wake. Na kanuni zipo.
Tuende kwenye mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka huyu leo hatunaye, maana wanawake huwa wanazungumza, na jana tulikuwa na mwanamke wa shoka.
Yule mwanamke wa shoka kweli kweli yule.
Ehe, lakini tunapokuwa na wababa wakaka, ulimwengu wa mwanaume pia haukamiliki bila mwanamke.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa namna moja ama nyingine, mwanamke anamgusa sana kuanzia kuzaliwa mpaka siku yako ya mwisho.
Haswa.
Niambie bwana Ben. Ben maarufu sana huyu, tuko naye katika Avumaye Mtaani leo. Maarufu kule Bagamoyo, maeneo ya wapi? Maana unaijua vizuri we Bagamoyo.
Ukuni. Bagamoyo yote, lakini mimi makazi yangu hasa pale Ukuni.
Ukuni. Mwanamke wa shoka kwako ni yupi?
Mimi mwanamke wa shoka navyomjua mimi, kwanza ni mwanamke mpiganaji, mtafutaji, ambaye haoni aibu kwenye kutafuta.
Ehe. Ndio.
Anapigana kuyatengeneza maisha yake bila kujali nani anamwangalia. Ukimwambia sasa hivi twende sehemu tukakate kuni, yuko tayari. Ukimwambia bwana sasa hivi jitokeze hapo tukauze kitu hadharani, yuko tayari. Ndio ninavyomuelewa mimi mwanamke mtafutaji, mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka wewe.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye mwenye kiu ya utafutaji, afike pale kwenye mipango ambayo ameikusudia, aloipanga yani hasa.
Wewe ni mkazi wa Bagamoyo. Wanawake wa Bagamoyo wakoje tukiongelea wanawake wa shoka? Yaani wakoje katika kutafuta
Sasa unajua wanawake wa Bagamoyo wana tofauti na wanawake wa mikoa mingine, kwa sababu wanawake wa Bagamoyo hasa kwenye utafutaji hawajitumi hasa kama kwa jinsi nilivyoona wanawake wengine, kwa sababu mimi nimezunguka Tanzania yote, nimeona baadhi. Mfano ukienda kwenye Lake Zone, wanawake wa kule wengi naweza nikasema washoka, kwa sababu wengi wako kwenye machimbo, wanapasua ile miamba, wanapanga yale magogo ya kushukia kule kwenye migodi chini kule bila uvunguni kule ndani, wanashindana na wanaume katika kutafuta.
We kule uvunguni huko.
Sasa ukija huku pwani, wanawake wa kipwani hawako hivyo, wako tofauti. Wao sasa wataishia kuuza labda samaki akaange akauze dagaa, vinginevyo labda utamkuta kwenye shughuli, yani wako kishughuli zaidi, hawako hasa kwenye utafutaji ule tunaotegemea sisi. Kutafuta kwao labda kuna njia nyingine tena, maana kila watu wanashindana kwenye utafutaji.
Njia nyingine ipo, si ndio huko huko tuambie.
Sasa wao kwenye poli nyingine, maanake kwenye utafutaji kuna mapoli mengi. Kuna wanaotafuta mchana
Anautafuta usiku.
na wanaotafuta usiku.
Unautafuta
Ah, ndio,
Umenielewa hapo? Wanaotafuta mchana
Na
ndio,
wanatumia nguvu kubwa zaidi kuliko wale wanaotafuta usiku,
ndio, ndio.
Ndio.
na mwanga wake sio kama ule wa mchana.
Sasa kama wanaotafuta usiku hao wanawake kama majambazi nao si wanatumia nguvu kubwa hao.
Sasa inawezekana maana asubuhi unaona navyo tu tayari washapata. Sasa ndio maana nashindwa
Washapata sasa wanaenda kuvunja nini?
Shinda kuelewa.
kuzungumzia sana, nashindwa kuwaelewa hawa, maana wale wa mchana wanaonekana.
Kumbe kuna wanawake majambazi usiku ndo shughuli zao.
Maana majambazi sasa wewe uone hata umepiga wapi, unasikia tu bwana, yule bwana karudi bwana asubuhi, kaingia na kibajaji kimemshusha pale tayari bwana, kabadilika mchana unamuona kabadilika hata kimandhari.
Ana hela, amepiga hela. Hiyo na bajaji asubuhi anaingia hiyo, kaingia na nguo za kazini na mjegejo wake anaingia na watu hatari hawa.
Kaingia na nguo za kazini tena maana.
Balaa.
Ameingia na mjegejo asubuhi.
Kwa hiyo mimi kwa utaalamu wangu jinsi nilivyokaa, nilivyoiangalia ipo, kwa sababu nimeishi sana Bagamoyo na hata hii Lindi Lindi Mtwara kote huko nimepita.
Umepita huko.
Nimeona utafutaji wa wanawake hao wa pwani na utafutaji wa wanawake wa bara uko tofauti. Wa bara wanajituma sana.
Yeah.
Wanajituma sana kwenye zile shughuli ngumu kuliko hawa wa pwani.
Wapwani mdebwedo mdebwedo hivi.
Wa pwani wamekaa kimdebwedo mdebwedo, yani wanataka shughuli za uraini.
Vitu laini laini.
Ila sasa ukiwaambia kwenye shughuli,
Ukiwa uli
Shughuli kwa maana ya sherehe sherehe hizi.
sherehe sherehe hizi mwali anatoa
beseni linatoka la mtoto, mwali anatoka, leo kuna kigodoro.
pale bwana, wa mikoani wako nyuma.
Wale ndio wanajua shughuli.
Yaani hawa sasa shughuli ndio wanaiweza. Wale wa mikoani tena pale aka wametupwa tena hawamo.
Wewe mwanamke wako wa shoka ni yupi kwenye maisha yako?
Mimi mwanamke wangu wa shoka labda mamangu.
Mama mzazi. Yani kiaje? Hebu tusimulie mama yako yukoje? Mwanamke wake wa shoka uko vipi?
Kwa sababu mimi mamangu mzazi kwanza maisha yake yeye alikuwa mtendaji wa serikali.
Alikuwa mtendaji wa serikali.
Baadaye akaja akapata rafiki yake, wakaamua kuishi pamoja, manake mara ya mwisho baba yangu na mama yangu walitengana. Kwa hiyo baadaye mama yangu akaishi kwa muda mrefu, baadaye akaamua kuja kuolewa na mzungu.
Akapata mzungu.
Akapata mzungu. Lakini zile shughuli zake za Kiafrika zilikuwa ziko pale pale. Sijui kulima bustani, sijui kufanyaje nini. Anaendelea vile vile kama ilivyokuwa.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Unajua tofauti na kuna akina mama wengine au wanawake wengine wakipata wanaume wa kizungu Zile shughuli zingine tena za utafutaji wanaziacha, yeye anakaa tu kusubiri, anakuwa na yeye mzungu.
Anakuwa mzungu na yeye.
Na yeye anakuwa yes, no, tell me about now, yes because
Lakini yeye kumbe kweli huyu rais. Maana rais lazima ajue idara zake zote.
Najua mimi.
Sasa
Ndio.
Umeona?
unaona?
Ehe.
Sasa yeye katika utafutaji ameendelea kutafuta vile vile bila kujali uzungu wa yule mtu aliyekuwa naye.
Alikuwa anafanya nini? Au bado anafanya nini?
Bado kwa sababu aliolewa mwaka 99.
Okay.
Akaenda kuishi Italy, ameishi Italy takriban karibu miaka 10 na kitu sasa hivi. Huwa anakuja, anakaa labda mwaka mmoja, anaondoka.
Okay.
Anakuja, anakaa miezi kadhaa, anaondoka. Lakini anaporudi hapa ule Uafrika wake wa utafutaji uko pale pale.
Unabaki pale.
Habadilishi kitu chochote. Kama shamba atakwambia bana, twendeni shambani tukalime. Kama kutembea kwa miguu mjini atatafuta, anatembea kwa miguu bila kujali atumie gari wala nini. Kama boda boda atapanda, lakini wakati huo anaweza akapanda boda boda mfukoni na milioni 10 na wewe usijue. Kwa mimi namuona Washoka kwa sababu zile shughuli zake za utafutaji ziko vile vile, hakuna alichokibadilisha. Na hata hivi ninavyoongea sasa hivi amekuja, lakini bado anaendelea kutafuta kama alivyokuwa anatafuta siku za nyuma bila kujali ile fursa ambayo ameipata kupitia ule mume wake kule alipokuwa akiishi naye. Unaona? Kwa bado anaendelea kuchagama na utafutaji ule ule.
Mamako anaitwa Binani?
Biema.
Anaitwa Emma huyo.
Biema Chalamila.
Chalamila kitu cha Iringa iko eh?
Kitu cha kumbe unawajua. Ndio ndugu na kina Reisi hao.
Ndugu ya ndugu.
Wana ndugu wa undani wa baba mkubwa na mdogo huku mbeleni. Kusema mimi sijafuatilia sana.
Ah. Okay, kina Chalamila hao. Na mama alikuja akaolewa na mzungu, si ndio?
Na Mwitaliano ya.
Muitaliano huyo. Maisha yenu yaliendelea kuwaje?
Kila mtu ameendelea na maisha yake.
Ulikuwa ushakuwa mkubwa?
Yaani, of course mimi nishakuwa mkubwa. Yeye ameolewa, mimi nikiwa nafikiri tayari nina mke.
Eh.
Maana mimi mke wangu na historia ndefu na mke wangu. Tumetoka mbali wenyewe.
Mmetokea shule au vidudu?
Tumekumbe unajua.
Mmetokea vidudu.
Tumetokea shuleni huko bwana.
Ehe. Yeye sio mwanamke wako wa shoka.
Mwanamke wangu shoka naye ni mtafutaji, lakini sasa utafutaji wake sio kamavu kama wewe unaozungumzia hapa.
Mm. Eh.
Si unajua dada siku hizi.
Eh.
Dada siku hizi anataka kutafuta kwa kukakamaa ile, yani ukimwambia sasa hivi baada ya twende chukua toroli tukauze embe atakubali. Sasa tupite hapa sasa hivi unatona dina.
Eh.
Tuko chini mimi namenya yeye ana nani, unakubali hilo?
Eh.
Nani atakubali mwanamke wa kileo?
Amna.
Wachache wapo wanaokubali lakini sio wote.
Kwa hiyo ni wa kisasa hivi, wa kileo leo.
Yeah, sasa hivi baby baby nyingi sasa ukishaingiza baby tena kuna
Aja washoka kivile.
Ushoka unapotea hapo.
ushoka tena unapotea kwenye ushoka hamna baby ujue.
Hapo unabaki uma tu kwa ajili ya kulia baga.
Eh.
Sasa unaona.
Baby baby hizi nazo.
Nenda kama hapo Chinese mnakaa hapo kidogo mnamenya mara vitu laini.
Eh. Vitu laini laini.
Hatutumii nguvu.
Mm.
Chips zake lazima ziwe na mayonnaise. Hawa wanawake wana tabu sasa hivi.
Kazi nyepesi nyepesi, zile kazi kama za mama Biema hawezi.
Za BM haziwezi.
Ah.
BM haziwezi. Labda sijui huko tunakokwendea naye akili ikifika kwenye umri fulani sasa anaweza akawa mwanamke atakuwa kashachelewa, maana zile nguvu hazipo tena.
Mm. Umri ushaenda, nguvu hakuna.
Kweli.
Maana BM kaanza nazo huko huko alikotokea. Kwa hiyo huko anaendelea bado anazitumia zile zile nguvu zake.
Mm.
Ndio maana anasema kwamba yeye ni mwanamke wa shoka kwa sababu hakuna alichokibadilisha pale tangu akutane na yule mume wake.
Toka nakutana na mzungu.
Yeye hamna alichokibadilisha, na akifanya mchezo hata mzungu mwenyewe anamweka kushoto anamwambia basi subiri mimi nipige mzigo wangu kwanza.
Eh. Unaweza kwa namna ambavyo unaona maisha yalivyo, umetembea mikoa mingi. Mama sasa umetembea mikoa yote.
Yote mikoa yote Tanzania hamna nilouacha.
We.
Yote wewe niulize popote.
Bara na visiwani.
Kwa visiwani sijatembea sana.
Mm.
Visiwani sasa sehemu chache nazijua pale Unguja.
Eh.
Lakini hii ya huku tena nimetembea kwa kudrive, mengine nimetembea kwa kuruka juu, kwa hiyo naijua vizuri.
Eh. Yaani kwa
Unajua hizi kazi zetu sisi tunatembea mijini na vijijini.
mm. Mm.
Na tunatembea kwenye milima, mabonde, mapori. Kwa hiyo tunaujua undani hasa wa maeneo yote.
Kote unakokwenda. Okay. Kwa namna dunia ilivyo na ulivyopita pita, ulivyotembea tembea, umeiona Tanzania, umekutana na wanawake wa namna mbalimbali. Hii ni mwanamke wa shoka, sehemu ambayo wanawake tunapata changamoto mbalimbali ambazo zinatufanya tuweze kwenda mbele, tuwe wanawake wa shoka kweli ama tuanze kujifua sasa. Unaweza kuambia nini wanawake?
Wanawake mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wasikae wakabweteka kwa sababu umeolewa au sababu si mwanaume wangu ana hiki, si yuko kwenye madini, si anapata hela, anashika madora, si nini.
Wana mihela.
Wao kwenye mwanamke atakiwa utafute wewe mwenyewe, utafute chako hata kama una mume wako kakoa, lakini unachotakiwa wewe utafute ili muweze kusonga. Maana ukichanganya mfano cha kwangu na cha kwako wewe, na maana tunakwenda.
Ndio.
Lakini wewe ukisubiri tu ninachokitafuta mimi, basi kwa sababu baby ndio ukitumie, baby hauwezi kwenda.
Baby baby.
Unaona? Lakini sawa wanawake wengi mimi naona hasa wa mjini wengi ni watu wa kusubiri.
Kivipi yani?
Si wanasubiri jamaa, wanasubiri nimcheki baby, sio atanitumia hela na nini lunch saa hizi. Hasa kama nyinyi mloko maofisini sasa. Si ajabu wewe Dina hapo sasa ushatuma message.
Nasubiri hela kwenye simu.
Sasa hizi ushatuma baby, sasa vipi ile saa hizi tuna
Wala wamekuwa kama marehemu sasa wanaomba hela za
Mimi si nimeona muda mrefu anahangaika pa cha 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 cha, namuona anaenda anarudi, nikajua huyu tayari.
Sio kweli.
Sasa
Mimi sijaomba hela ya lunch bwana.
Kumbe saluni.
Ninayo.
Sasa sio kwa mzigoni hapa.
Nayo hela ya lunch.
Hela lunch wakati nimekuona hapo message.
Nayo kweli.
Ukashika na tamu muonekana kama haijapokelewa vile.
Safi.
Unaona?
Goody goody.
Kwa hiyo bwana, wanawake wengi hasa wa humu mjini ni wanawake wengi wanapenda kusubiri.
Slope.
Na sasa hivi mimi sikudhani Dina. Wanawake wa mjini sasa hivi ukitongoza asubuhi mpaka jioni umeombwa mara tatu mara nne ukujibu. Baby nirushie 10,000 nimekuta ruku kumbe imekata, afu saizi hapa M-Pesa ziko mbali. Kimya.
Umeuchuna tu.
Umeuchuna tu.
Mwanamke una kazi ya kuomba tu.
Mwanamke umekuomba, kazi yake kuomba tu.
Kwa nini lakini? Ndio unachepuka sasa hapo. Unatoka hapo
Sasa maana hapo kuna kukimbia na mara mbili. Wewe unakimbia na mwenzio naye anakimbia.
Mnabadilishana njia.
Kumbe mnaona mnapishana njia. Huyu anakukimbia huyu bwana, kumbe kazi yake kuomba tu. Na wewe unaona huyu bwana sio mtu aje mgomo huyu. Sasa dunia leo hii nani atakupa kirahisi hivi?
Kila kitu upewe.
Bora kazi hiyo.
Nani atakayekupa kirahisi?
Unajidondosha tu, unajidondosha tu.
Huyu mbaili ndio maana anayapenda.
Kwa nini unajidondosha?
Sio baili.
Sio bwana.
Sasa unajidondosha, unajiachia sehemu hazipaswi kujiachia.
Maisha gani haya?
Wimbo unaitwa Woju wa MC wa Kiss Daniel. Kiss Daniel akiwa amemshirikisha Davido pamoja na Tiwa Savage. Wametufikisha saa 7 na dakika 6, muda wetu wa Msos Kitaa ambayo inaletwa kwako na Pepsi pamoja na BP Oil, na tutajiunga na Lea Chambo kutoka mtaani, na ananiambia yuko Mbezi Beach leo. Tujue ameenda nyumbani kwa nani, kumepikwa nini, stori za pale, kama kuna utata utata, kero kero, inategemea amekuta kunani, lakini anakuwa na kikapu cha uhondo ambacho kinakuwa kina vitu vya nyumbani nyumbani vya kupika pika, ikiwemo labda mchele, unga, mchele, unga, yani misosi mingi mingi tu inakuwa inakuja hapo. Kwa hiyo utajiunga na Lea hivi sasa, lakini na mgeni wetu ambaye tunaye leo katika Avumaye Mtaani atatupa zile story za misosi misosi, yeye mwenyewe anapenda kula nini. Huyu bwana anaitwa Beni Kasela, maarufu Bagamoyo pale Bagamoyo Ukuni Ukuni wapi, nitajie maeneo maeneo kule.
Ya, maeneo yako mengi sasa pale.
Ndio utajie, mimi sijui vizuri Bagamoyo. Najua Ukuni.
Kuna Mangesani, kuna Ukuni, kuna Kosovo.
Kote kule Aluata ni wewe. Na mambo ambayo yanampa umaarufu, unajua saa nyingine unaweza ukawa maarufu mtaani kwa namna tu unavyoongea na watu.
Yes,
Ucheshi wako, story story, huna beef na mtu, huna chuki na mtu, yani wewe ni rafiki wa kila mtu.
Sawa sawa.
Yani tena saa nyingine mtu anaweza kaa akiwa na shida fulani akakufuata wewe.
Kama mwepesi kumsaidia.
Ukawa mwepesi, yani kwa sababu wewe ni mwepesi.
Hata kimawazo tu.
Yani ni rahisi, unaingilika kirahisi.
Kweli. Kweli. Lakini kingine inakuwa mgumu kwingine.
Wapi huko?
Sio kila sehemu unaingilia kirahisi tu, kuna sehemu inakuwa mgumu.
Wapi?
Ukianza kuomba hela za kizungu kwa hapo.
Sasa Unaambia bwana.
Sasa Tanzania. Unaomba dola bwana. Wewe mtu wa hela rahisi, mtu wa dola. Dola moja ghali sasa hivi.
Wewe kila kitu upewe tu.
Twende kwenye Msosi Kitaa. Hii ni 93.7 EFM Uhondo upo hewani, na unajua uhondo wa msosi bwana, msosi una utamu wake una uhondo wake
sana sana.
Kweli.
Leo Ijumaa leo.
Hasa ukikutana na mpikaji.
Eti, Tuje kwenye uhondo wa misosi hapa. Bwana Ben, unapenda kula nini?
Mimi bwana napenda sana ugali na dagaa.
Dagaa wakipata muungaji sasa kama anavyounga mke wangu.
Anapikaje pikaje mpaka vinakuwa vile vya kukunogea wewe uhondo?
Mimi kwa jinsi nilivyoizoea pwani, kwa sababu nimekulia huko, nimezaliwa huko. Mara nyingi lazima itiwe nazi.
Na hawa ni wale dagaa mchele wale wa bahari.
Kuna wa bahari, kuna wale wa Mwanza, kuna wale na kuna wengine wa Nyasa mchona karanga. Kwa sababu mimi Mnyasa. Mimi Mnyasa mtu wa huko.
Ndio.
Mbamba Bay huko.
Kwa hiyo kuna wale wa karanga sasa.
Nyumbi bombi.
Wakina Ulibwanji, kwa sababu sikia Ulibwanji Ulibwino ndio sisi. Sasa wale dagaa nawapenda kwa sababu wale wa Nyasa wanapikwa na karanga.
Karanga.
Wanapikwa na karanga. Hawa wengine sasa wa pwani wa kukausha hawa pamoja na wa Mwanza na wapi hawa huwa mke wangu anawaunga na nazi.
Nazi, kitu cha nazi. Pembeni pembeni mboga gani hivi ya majani?
Tia nazi, matembere, mchicha wa nazi.
Wacha we.
Bwana mtu anapenda nazi nazi tu. Nazi tu.
Uhondo, uhondo nakwambia.
Bwana mtu wa nazi tu.
Sasa ile sina kwa kama zile chips za nani zenye nini ile nini ile uliniambia mwanzo.
Mayonnaise.
Mayonnaise.
Mayonnaise ile.
Nazi tu.
Maana ile kama nazi.
Sasa mama akifanya haya mambo unakula mpaka unavua shati.
Sana. Sana. Navaa singlet. Na singlet yangu moja ya Lakers pale napiga namwambia weka mzigo hapo.
Tia mambo hapo.
Nakula ule, shusha na maji yangu. Aka. Safi.
Burudani.
Burudani, mambo yanaenda.
Baba na ugali mwenzie maji yake anakuaga kwenye jagi hapa. Jagi limetulia, alafu maji ile jagi lina kama linatoa vijasho jasho hivi.
Kwenye sana leo ndo unaona
Ugali ule mimi naujua ule.
Alafu kila ugali kama umenoga sana una sweat.
Sana.
Ndio.
Mzee upate jasho.
Sana.
Ndio, ndio, ndio.
Sana.
Sawa.
Ndio maana nakwambia kila kitu kikimpata mpikaji. Kuna watu hiyo dagaa nilosema mimi, kuna watu wanaichukia hapa sasa nilivyoongea.
Ndio.
Maana watu wataji jina mkijengele limepika dagaa bwana zina mchanga, ziliki kila ukibuguna kwa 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 unapishana vitu.
Ndio.
Alafu ile leo jioni nitakwambia la basi sasa hizi tunabadilisha, nipe 5,000 nikachukue dagaa la nani. Sasa wewe wakati mimi nimetoa kilo umewavuruga vuruga tu huko jikoni.
Umeona? Umetoa vitu vya ajabu.
Unatakiwa upike vizuri nikutanie nikishiba. Sasa unanipikia vitu bila michanga tutakutania saa ngapi?
Sasa wewe michango saa ngapi?
Ndio utaniona mimi kisirani.
Unaniumiza meno makusudi tu ili tu.
Hii iweje?
Haya, twende mtaani, tunakutana na Lea Chambo. Yuko Mbezi Beach huko, kuna mama kapika na mastori mengi tu hapo jikoni.
Kanga. Kanga.
Sijasikia kanga.
Alafu sijajielewa.
Wewe si ushamuona Bwana Beni hapo una data data unachanganyikiwa?
Dina.
Leo.
Yule baba kwenye gari yake ni 93.7.
Baba yupi huyo?
EFM.
Baba yupi?
Si huyo?
Yupi?
Nani? Baba yupi?
Ala.
Anacheka mwenyewe.
Ndio simuelewi.
Yeah.
Kwani unahusika?
Eh?
Haki ya Mungu Dina.
Auliza Bwana Beni anahusika?
Ai, Dina. Haya.
Mimi ndo sijamjua.
Baba yupi?
Dina mimi sitaki bwana.
Kwa hiyo
Acha fujo.
Nishajua.
Mgombea?
Nishajua,
Ulichokijua nini? Leo umevaa kanzu ya msikitini.
Nishajua mimi mtu mzima bwana. Na kumbe unauliza. Sasa unauliza mali watu kunanuka nini? Wewe mtu unaona.
Halo.
Sasa ungekuwa umetobolewa macho uone.
Dina nikaribishe, sitaki mdomo wake mimi.
Haya bwana, 93.7 EFM Uhondo, na muda huu tupo kwenye kanga, sehemu ya kanga, tunapojua kanga zimevaliwa wapi na nani, majina ya kanga, na tunakuwa na kanga kama unavyojua makanga bwana ni maisha yetu ya kila siku kwa sisi wa Tanzania. Miaka nenda rudi, tumezaliwa kanga tumezikuta zimetulea. Kwa hiyo ni utamaduni na sisi tunauendeleza. Na hapa tunapokuwa na mgeni tunaongea naye vitu viwili vitatu kuhusiana na kanga anavyoijua yeye, anavyoitumia. Na leo tuna mgeni wetu katika Avumaye Mtaani kutokea Bagamoyo Ukuni, Bwana Beni Kasela. Yeye maarufu sana Bagamoyo kule maeneo ya Ukuni, unapelekwa hadi nyumbani kwake hadi na mtoto mdogo maarufu pale. Na muda huu tupo na Sofia Amani ambaye ndio anatuongoza katika kanga.
Lakini bado naendelea kukumbushia kwa yule ambaye anahitaji kanga zetu za uhondo unazipata kupitia mawakala wetu, lakini pia ukija katika ofisi zetu hapa tunakupatia kanga yetu ya uhondo. Mama ana uhondo wake, mtunze upate mema yake. Bwana Beni, sala kheri bwana. Saba la kheri basi.
Sabara heri.
Ujambo
Si jambo umetumia.
Mbona Sofia umejilegeza?
mzima? Nakwambia anavyojifanya mzungu sana, mimi ananiuzi.
Sasa umenichanganya lugha uliotumia.
Nimekuchanganya nini? Na wewe unakaa pwani au umezoea misuli tu?
Hiyo lugha. Sasa kwani pwani kila mtu anataka. Mimi nimezoea misuli.
Tutakuja kuongea baadaye. Kanga. Kanga.
Kuna mtu alikuwa kaingia hapa kuvuruga. Mama asante sana.
Nimeona hata mimi
Kanga inaitwa hivyo, mama asante sana. Nadhani ni ujumbe mzuri.
sana.
Unapomwambia mama asante, unashukuru kwa kila kitu, kwa sababu mama ana nafasi kubwa sana.
Mama ana uhondo.
Mama ana uhondo na ukimtunza unazidi kupata uhondo wake. Ni shabiki kidogo wa muziki wa taarabu, eh?
Kidogo. Yeah.
Sio sana.
Mwanzo nilikuwa siupendi.
Sasa hivi?
Sasa hivi naupenda kwa sababu kule ninapoishi ndo hasa
Wala kushawishi ule.
Hebu niambie kwa nini sasa hivi umetokeza kuupenda wakati mwanzo ndo kulikuwa kuna taarab, sasa hivi kuna masebene?
Sasa mimi sebene ndo nalipenda mimi.
Labda anapenda masebene.
Kwa sababu ile taarabu ya kuimba kama una mtu anaimba kama kachoka kuimba, ile mimi siwezi.
Kwa hiyo wewe ilikuwa hutaki zile old. Hizi sasa hivi kinachokufurahisha ni nini? Hizo sebene?
Si watu wanajiachia bwana, unawaona
Unapenda ile kujiachia.
Sawa sawa.
Achia boli.
Nishajua anachokipenda.
Sasa mtu anaimba muziki bwana kama vile sauti imemkwama. Sasa wewe vitu gani?
Kwa hiyo sasa hivi viduku ndio vinavyokutoa roho.
Ndio venyewe sasa unaona watu wanapata hamasa. Watu wote wanaamka.
Kina mama tu pale kati wakijiachia nyonga, wewe ndio taabani roho yako.
Mimi ndo
Niambie nikuburudishe na wimbo gani?
Mzee Yusuf, wimbo wote wa Mzee Yusuf mzuri kama vile ninavyotaka mimi uwe.
Haya bwana, basi mimi leo nitakuwekea kaning'ang'ania.
Huo mzuri bwana.
Na uje kung'ang'aniwa?
Na ndo mzuri hasa huo.
Ushawahi kung'ang'aniwa?
Nishawahi.
Nana?
Mke wangu.
Ndio.
0712461182. Anaitwa Mzee Yusuf akiwa na Jahazi Modern Taarab anakuambia kaning'ang'ania. Wakati huo unanihondomolea.
Ng'ang'ano, anakwambia ng'ang'ano ng'ang'ano.
Jina la kanga, asante. Mama asante sana. Kanga. Kanga. Haya Swebe, haya Swebe.
Yeye tena na kanzu yake.
Haya Beni, haya Beni. Haya bwana, haya bwana.
Swebe tabasamu pana.
Akitajwa nakwambia raha zinamzidi, inakuwa ni uhondo mtupu.
Kaning'ang'ania. Kaning'ang'ania.
Alokung'ang'ania nani? Tuache na wewe.
Na kaning'ang'ania. Kaning'ang'ania. Fa mchezo na kung'ang'aniwa ni?
Alokung'ang'ania nani? Swebe ung'ang'aniwe unalipi bwana?
Kaning'ang'ania.
Mara ngapi?
Kwa sauti hiyo hapana.
Utatuumiza masikio ujue.
Jamani, nimewashtua kidogo.
Utatuumiza masikio.
Mmeshtuka kumbe.
Haya bwana.
Sasa sikang'ang'aniwa, mtu aling'ang'aniwa sauti
Kaning'ang'ania. Fa
Anasema
inatoka.
mchezo ni
aking'ang'aniwa mtu hata sauti haitoki.
Kama sasa sikang'ang'aniwa.
fa mchezo na logo.
Sauti inatokaje na umeng'ang'aniwa?
Sio wow, msikia hapo sauti.
Kama paka lia.
Na Sofi, hilo neno lina uhondo. Asante mama kwa kunitoa duniani. Kwa kweli kosa mama, mimi leo nisinge kuwepo. Uhondo, msalimie Swebe, rais wa wanaume.
Zimefika.
Aha, nani tena wewe unaanza vurugu hapa? Anasema mambo vipi hapo mjengoni? Du, maneno ya kanga mazuri kweli, yani nimeipenda mwenyewe.
Shwari.
Ni upendo kutoka Mbagala, Maji Matitu cha Simba, na wapenda sana. Na
Twakupenda pia.
Asante.
kanga inasema mama asante. Da Sofia, hiyo kanga ina uhondo, unatakiwa umpe mama asante ili upate radhi zake. Naitwa Mama Kaila, mke wa Hamibi. Yupi sasa? Nicodemus Shayo unatokea Kivule, anasema matembele ya pili. Jina la leo zuri sana dadangu, nimelipenda mama, asante sana. Lakini Shafii Mpwatile wa Kalkulangwa, hiyo kanga nitamnunulia mama yangu. Karibu sana, kuna na za uhondo pia. Geladi Mhenzi wa Yombo Sheraton, jina la kanga mama, asante sana kwa kunitoa duniani, ni kama kumpata mama. Anasema ni kama kumpata mama yako mzazi, shukrani za kukuzaa na wewe kuiona dunia, bila yeye usingeiona dunia. Nani kama mama? Huu ni Gerard Mhenzi, mdau anayekuja juu kwa spidi ya kimbunga. Gerard wa Yombo Sheraton anasema natamani niwe mgeni hapo siku moja ndani ya uhondo habari ya mjini kwa sasa. Kama unavuma kitani kwenu basi tutakualika Ijumaa. Maneno Nyagali nikiwa na mkeo wangu Mama Salma wa ukweli, tupo kona ya matunda Kawe. Mama asante sana, ni ujumbe mzuri sana kwani hakuna kama mama. Kanga zina uhondo jamani. Sofi na Dina mjambo?
Hatujambo.
Tujambo. Jamila Waboko. Ehe. Wewe tayari bwana, niache. Wana uhondo, hiyo kanga bado kidogo iendane na kanga ya uhondo. Pigeni kazi FM. PK Master huyo kutoka kule maeneo ya Popobawa. Jina la kanga lina uhondo mtamu tu. Mama ni mtu wa pekee anahitaji kuheshimiwa. Mama Mori ni huyu wa Mbezi kule Ndumbwe. Basi na uhondo wa kanga unaishia hapa, lakini uhondo unaendelea mpaka 9 kamili za alasiri. Beni, naomba ruksa yako basi.
Ha, luksa.
Ruksa eh? Kweli?
Ruksa ya kuondoka.
Unajua tena akiwepo mwanaume uombe ruksa hata ukienda dukani.
Au ruksa.
Sisi Wazanzibari hata ukitaka kupaka hina unamwambia mume wangu nataka kupaka hina.
Kwa hiyo mumeo wapi?
Kweli.
Nimetoa mfano.
Sikaomba, maana sasa nikamng'ang'ania je.
Usije ukaning'ang'ania. Kanga. Kanga.
Mbeleko.
Dimples kwa Pose akiwa amerudi hivyo na Chia Body ametufikisha saa 7 na dakika 47 hapa kwenye Uhondo, ukiwa unaendelea kuitegea sikio EFM 93.7. Sisi Ijumaa bwana tunakuwa tuna uhondo wa bwana mmoja ama dada fulani maarufu sana mtaani kwao, na uhondo ni sehemu ambayo mtu yeyote anaweza kuwepo, haijalishi yoyote.
Yoyote, lakini uwe star wa kitaa kule.
Ijumaa.
Ijumaa.
Lakini uhondo kama uhondo mtu yeyote anaweza kuwepo. Leo tunakuwa na mtu maarufu katika eneo analoishi. Inawezekana asiwe anajulikana Tanzania nzima wala Dar es Salaam nzima,
Lakini kitani kwao aliwatani sana. Alifanyiki jambo bila yeye kuwepo.
kitani kwao. Kukiwa na shughuli hayupo.
Watu wanajiuliza mtu anaumwa vipi, imekuwaje?
Hata kama ni msiba, hujaonekana, yuko wapi?
Na watu wa namna hiyo wale wa kitaa wale kwenye misiba ndio unakuta asubuhi wanafanya taratibu za kwenda kuchimba kaburi. Wao nani oda yao chai tu, waekee chai wanachimba kaburi fresh nini. Yeye ndo anaongoza ule msafara.
Wanakuwa wa kwanza kujitokeza.
Wa kwanza wale.
Basi ndio hivyo tena, ukiwa mtaani aliwata ni mambo yanakuwa hivyo.
Sasa.
Huyu wanamjua bwana Bagamoyo kule Ukuni kule wanampata. Ben, tunaendelea.
Yes.
Mimi naitwa Dina Marios, tupo na Swebe Santana, rais wa wanaume, na wewe ni baba.
Ndio.
Baba wa familia ya watoto wawili, mume huyu wa mtu.
Wawili.
Sasa tunakuja kwenye mbeleko hapa tuongeongee mambo ya watoto. Ukiwa kama baba.
Unajua kuimba? Habari za shule? Nzuri.
Vidole vya mikono yangu.
Upendi maziwa?
Sipendi maziwa. Uji sipendi. Na samaki sipendi.
Aki sipendi.
Unapenda nini?
Napenda kunyonya tu.
Anapenda kunyonya mwenyewe kwenye mbeleko yake huyo. Sasa wewe ni baba wa watoto wawili Ben, unaishi nao nyumbani katika familia ambayo ipo imara, baba na mama na watoto kwa pamoja.
Sasa.
Maana familia nyingi sasa hivi bwana zimetetereka, mama huku baba huku,
Zimetetereka. Mama msera sana, baba ndo hivyo. Utaniambia nini? Yani kila mtu kivyake vyake.
watoto labda wako na baba au wako na bibi au wako na mama, basi mongonyo
Kweli.
Bagalanti.
mongonyo.
Kweli na mimi maisha hayo sijayapenda kabisa kwangu.
Umeona eh?
Yaani mimi na watoto wangu maisha hayo sijayapenda. Na sitayapendelea kuishi hivi, yaani kuwagawanya kwanza watoto. Yaani hilo mara nyingi nimekuwa nikiishi na mke wangu najaribu yale matatizo madogo madogo najaribu kuyamaliza. Namwambia hem, tusije tukafarakana tukafikia stage ya kwanza kwa kuwasapa kuwasumbua watoto, na kipindi ambacho wanacho bado ni watoto wadogo.
Kuwasumbua watoto.
Hawataweza kuwa na mwelekeo mzuri kama tutawanyanyasa. Kwa hiyo mara nyingi panapokuwa na zile ambushi za hapa na pale najaribu kuzirudisha tuwe familia, tuende sawa, kwa sababu katika watu wawili hapakosi kutokea
Mwende sawa. Okay. Mgongano.
migongano, lazima iwepo. Migongano lazima iwepo.
Una watoto wawili, wa kwanza ana umri gani, anaitwa nani? Wa pili?
Wa kwanza anaitwa Emma Vida, akachukua jina la bibi yake.
Emma.
Emma Vida.
Emma Vida. Vida Vida ile.
Yani Emma Vida Ben Kasela.
Okay. Wa kike huyo.
Wa kike. Alafu wa kiume anaitwa Brian. Brian.
Huyu jina lake kivyake vyake, hajachukua la mtu.
Watoto wangu wote kwanza wakati wanazaliwa mimi nilipenda watoto wote wachukue herufi ya kwangu mimi, waanze na B.
Waanze na B.
Kwa hata huyu Emma mimi nilimpa jina la Brenda.
Oh.
Lakini bibi yake akasema hapana. Lazima mtoto mmoja angalau awe na jina la kwangu mimi.
Aendeleze jina.
Aendeleze jina. Basi liwepo.
Liwepo.
Sasa akasema Mzazi huwezi kupingana naye. Kama akachagua hivyo na kwa sababu alimchukua akaenda akawa anaishi naye Italy. Sasa nikaona basi bora nimpe tu jina hilo la bibi yake alilolipenda. Sasa bibi yake mzaa, yani mama yangu mimi alivyolitaka lile jina, na bibi yake mzaa mama naye akataka la kwake naye liwe kule.
La kwake.
Yaani mtoto akawa amependwa na mabibi zake wote wawili.
Wote wanataka majina yao.
Kwa hiyo ndio maana akaitwa Emma Vida Ben Rafael Kasela. Kwa hiyo hata passport yake ikawa ni hivyo hivyo.
Mkaunganisha. Emma Vida
Emma Vida sasa kila bibi awe na uhuru kila alichokea na sehemu yake.
awe na sehemu yake.
Basi tukampa mtoto.
Mlijua kucheza kama Pele vile.
Aisee, ana majina mawili.
Na majina mawili kwa wakati
Kwa wakati mmoja bibi zake.
Ema na Vida.
mmoja, kwa hiyo ana majina manne.
Bado na la baba Brenda pale.
Na la baba lipo na la ukoo. Sasa lile Brenda litumiki. Lile Brenda sasa limekuwa la mtaani, la nyumbani maana. Pale nyumbani ndo tunamuita Brenda Brenda.
Na la ukoo la kinyumbani nyumbani.
La kinyumbani ndio hili sasa Vida. Kwa sababu yule bibi upande wa mama alolitoa ile Vida ni la ukoo la nyumbani kabisa. Ili la Hema sijalijua. Mama yangu ile Hema yeye nafikiri ni jina la kwake tu.
Okay. Wanaenda vizuri kabisa.
Watoto wanaenda vizuri.
Wako shule.
Wako shule, mmoja kashaenda tayari shuleni, huyu mmoja nafikiri wiki ijayo ndo anakwenda shuleni.
Anaanza chekechea.
Huyu mmoja yuko la pili sasa hivi. Yeah.
Okay, wa kwanza huyo.
Wa pili. Wa kwanza yuko form 2 anaingia.
Kumbe una mdada kabisa.
Mimi mkubwa. Mimi mkubwa bwana.
Uanze kufuga mimbwa.
Nilianza utundu siku nyingi.
Ulichangamka muda mrefu.
Uchelewe tena.
Ulianza kutesti testi mambo mapema.
Siku nyingi ndio maana nikwambia.
Huyu ni ule wa ujana kabisa huyo.
Hilo ujana hasa.
Na watoto wa kike wanakuwa, yani sasa hivi atakuwa kama ukitembea
Safi sana. Kweli, kweli.
Lakini kuna kitu kingine nakiona vijana wenzangu wananiambia bwana, afadhali wewe bwana umeshamaliza, mtoto wako alipofikia sasa hivi si ndio tunaanza safari, sio atamaliza watoto elimu.
Kabla ya uzee.
Kabla ya uzee. Maanake unajua naye siku hizi bwana wakifanikiwa kuwa na mtoto mapema na yenyewe vile vile kutokana na vyakula tunaokula nini, unaweza ukajikuta miaka 40 unaenda tu.
Pia raha yake.
45 wewe bado upo, 50 kweupe, 55 kwa mpaka watu wanaanza kukusumbua bwana wewe vipi?
We vipi?
Wewe bwana sasa fulani naye ana mtoto wewe.
Mbona dongo lako halina rutuba?
We una
Inakuwaje ardhi yako we vipi?
ardhi haina rutuba kabisa.
Tuweke mbolea.
Unaanza kununiwa na watu mitaani hata uelewe jamani nini tena, mbona watu waongee na mimi? Hasa hizi familia zetu za mfano kama umeoa upande mwingine, watu wanaona uleti chema, watu wanaona hata wazazi nao salamu zao zinakuwa sio nzuri.
Maana hauleti nini?
Huyu Maki sasa wanataka ili utoe upate mjukuu upeleke kule ili huduma ziende.
Usuli.
Ndio.
Ndio.
Sasa mjukuu anamchukua yupi? Maana kuna mababu wengine na mabibi, mtoto akishakuwa mlete huku tukae naye huyo.
Hapo sasa.
Si unajua lazima nini fursa zitatembea kule.
Kumbe chambo.
Wanapiga pasi ndefu.
Sasa ukileti. Kwa hiyo kwa mara nyingi watu wanakitafuta kile.
Ndio. Okay, ulimpata mtoto katika ujana sana. Malezi unajisikiaje sasa hivi kwamba katika umri ulionao, sio kwamba wewe ni mtu mzima sana, lakini una mtoto mkubwa.
Mtoto hapana.
Unaonaje?
Mimi kwangu inanipa raha kwa sababu kwanza naona kama nimepata muda mzuri wa kupumzika kutokana na malezi ya kisasa hivi yalivyokuwa magumu. Yaani naona kama nimeanza kumlea yule mtoto siku nyingi mapema, kwa hiyo imenikuta wakati hata sasa hivi ambako naelekea, mimi na kwangu naona furaha.
Mapema.
Kwa sababu nimeweza kukidhi kipato cha kuweza kuwalea wale watoto. Pamoja wakati mwingine napata ambush kidogo.
Ambushipi?
Basi kama hivyo maisha, si unajua maisha ni mzunguko, kuna kipindi unaweza ukaenda ngoma ikakwama.
Hakuna hela.
Mzigo hauna na mtoto ushampeleka sehemu zingine ambazo ni ngumu huwezi kuzibadilisha.
Shampeleka ma international school huko.
Mashule, ma international yetu haya, naona ndio shida hiyo inakuja hapo. Na watoto wangu wote karibu wako international school wote wawili.
Okay.
Yeah.
Safi. Na kama mzazi ambaye unasafiri safiri sana, unatumia vipi time yako na watoto?
Mimi bwana, kila kwanza kusafiri kwangu nikitoka sana, yaani muda mrefu nikiwa niko nje ya nyumbani kwangu, nimezidi sana ni mwezi mmoja.
Mwezi haupo nyumbani.
Kwa hiyo mara nyingi napokuwa nimerudi siku ya Jumamosi na Jumapili, mimi huwa siwezi kufanya kitu kingine, lazima niwe na familia yangu. Lazima nitoke na familia yangu. Ukiona sijatoka na familia yangu, basi ujue tu mambo ya finance imekuwa imekaa vibaya, basi nashinda nao nyumbani. Tunanunua vinywaji pale nyumbani, tunashare wenyewe vyakula vyetu pale, tunapika wenyewe. Wakati mwingine mtoto wangu wa kike anaingia anapika, tunasaidiana pale kwenye gesi, anakata vitunguu, mimi nakata nyanya hivi na hivi. Tunapika chakula cha pamoja. Kwa hiyo mimi ndo niko hivyo kwenye maisha yangu.
Unaingia jikoni steering.
Naingia jikoni, sasa ninapika.
Brian hapo anakuwa anafanya nini yeye sasa?
Unajua wakati mwingine hawa kina mama ukitaka kuwafurahisha naye wakuone nawe pale unakaangiza kaangiza namna hiyo, bwana
Ujishughulishe kidogo.
Maisha yale ya kibaharia yale.
ujishughulishe.
Hayo tutaweza wachache.
Unaona bwana.
Hayo wachache tutaweza.
Sio unakuwa baba baba umekaa tu.
Kwa baba tu bana mjaleta mpaka sasa hizi.
We baba kisirani.
Wewe nini ile?
Baba wanaitwa baba kisirani.
Chakula hakijaiva tu.
Unajua we vipi bwana?
Akijaiva tu.
We kila wakati we kisirani. We vipi wewe?
Unaona sasa. Sasa mimi siko vile.
Ubabe ubabe bwana.
Alafu huyo rafiki yangu unajua alinifundisha sana kupika vyakula vya kikwao. Kwa hiyo na mimi nilivyoleta ile ladha pale nyumbani kwangu, familia ikaipenda.
Rafiki yako Mthailand huyo anayekupa umaarufu.
Huyo Mthailand huyo. Huyo ndio ananipa umaarufu mimi
Bwana Mthailand yule.
Akakufundisha manjonjo.
Alifanya manjonjo bana yale, basi nikiyajaribu pale kwangu watoto wakawa wanayapenda. Kwa hiyo nikaona hata hapa ngoja nimfundishe wife, nimfundishe na mtoto wangu wa kwanza.
Wa kwanza.
Nikafundisha fundisha basi sasa hivi nao wanakijua kile chakula, kwa hiyo na maana wanapenda. Na wanapenda hasa nikikipika mimi kwa sasa ndo nilileta yale mafunzo pale.
Ndio.
Hicho chakula gani sasa hicho?
Cha Kithailand.
Cha Kithailand viko vingi.
Kama kipi mfano?
Hizi hizi nyama zetu lakini zinapikwa kistaili. Kuna majani fulani wa Thailand tunapanda tu mitaani hapo. Yanaitwa kapon kapao. Yaani ukaangaji wa vile vitunguu, nyanya, sijui pilipili, pilipili mtama, wanavyochanganya hawa na tunavyochanganya sisi Kiswahili tofauti.
Tofauti.
Kwanza havina mafuta mengi, alafu vinakuwa na taste kwa sababu protein ile haipotea vivi sana. Unakangiza kangiza kama mfano
Kuna upishi wake.
Sisi tuna
kama ile nyama wenzetu hawa, ile nyama ukishanunua ile steak hao wanachokifanya. Unanunua ile steak yako labda nusu kilo, unaikatakata, unachukua mafuta ya alizeti unaipaka kabla wakati ikiwa mbichi.
Ngoja, utatuambia baadaye. Nataka kujua, nina dakika chache sana za hapa kwenye mbeleko. Binti yako amekuwa. Wewe ni mshikaji wake.
Kwa nini awe mshikaji wangu wakati
Ni babako, ni wewe ni babake lakini ni rafiki yake.
yaani katumia lugha ya kisela.
Natumia
rafiki yake lazima mtoto awe na rafiki na mzazi wake.
Okay. Sasa hivi atakuwa ameshavunja ungo ama anaelekea kuvunja ungo?
Nafikiri kashavunja.
Huwa unaongea naye maisha yalivyo, maana sasa hivi anaanza kumendewa mendewa baba.
Namsihi. Mara nyingi natumia sana muda huo kumkanya hivyo, lakini mambo mengi mengine kiamwaga hapa tena.
Unaongea naye vipi? Mimi ni mzazi, nataka
Kwenda.
Sasa una
nijue una communicate vipi naye. Inawezekana mimi nina wangu lakini sijui namna ya kuongea naye.
Mara nyingi tu nimekuwa nikimsihi, wakati mwingine kwanza namzuia kuangalia angalia hizi mambo ya TV. Unajua siku hizi kwenye ma TV ya siku hizi kuna tafsiri zingine zinawafundisha watoto mambo ambayo sio mazuri, na hasa wanaokuwa kwenye age hizi ambazo wanaenda kwenye kubalehe. Wengi wanajenga matamanio na wengi tumizi ya vitu vile vya ukikeni hasa.
Ndio.
Kwa mara nyingi kwanza nimejaribu kuzuia zuia asipende kuangalia hizi tamthilia za siku hizi hizi za misisimuko.
Za misisimko.
Halafu na najaribu kumuondoa asiwe na tamaa, matamanio au kutamani tamani vitu kwa vidogo vidogo, sijui hivi si unajua mabinti wanakuwa na vitu vya kutamani tamani vidogo vidogo.
Vitu vidogo vidogo hivi.
Mambo sijui kwenda swimming, kuogelea ogelea, baki kule kote nako ni vyanzo vya mambo mengi.
Vya mambo mengi.
Kwa hiyo
Tutarudi. Tunakuwa tunaingia kwenye funguka sasa. Tulikuwa kwenye mapumziko ya muziki burudani katika Nipe Uhondo ambayo ilisimamiwa vizuri kabisa na DJ Timba, na sasa tunaendelea. Wasikiliza EFM 93.7 Uhondo ukiwa hewani, na Ijumaa ya leo kama zilivyo Ijumaa zingine tunakuwa na mgeni ambaye anavuma kutoka mtaani. Mtaani kwao wanamjua sana, yeye Aluata ni pale. Kulingana na namna anavyoishi labda ndo kunapelekea kuwa maarufu saa nyingine mtu, labda biashara unazofanya, shughuli unazozifanya mtaani, na mwingine ucheshi.
Aina ya maisha unayoishi nayo pale mtaani.
Ucheshi, kuongea vizuri na watu, mtu wa kujitolea tolea kwa jamii yako, basi unajikuta tu jamii inakujua na kukutambua kwa kiasi kikubwa sana. Bwana Ben Kasela kutoka Bagamoyo, huyu ni mgeni wetu ametoka Bagamoyo, kaja kwenye Uhondo leo hapa. Tuna hondo mola.
Yeah.
Afu umechoka, unasikia njaa?
Bwaga moyo.
Hamna, kawaida.
Anasikia njaa hatari.
Hamna.
Maana hapa alikuwa akiongelea chakula chake cha Kithailand, basi njaa inazidi.
Sasa Sofia yupo.
Sofia yupo.
Kweli. Sasa ndio napata picha hapa sasa.
Ndio.
Unatoka na mengi njaa, Sofia, kweli.
Ndio. Bwana we. Hebu tuambie kuhusiana na kile chakula sasa ulikuwa ukikielezea sana, nataka nikisikie vizuri.
Aha, kile cha Thailand.
Cha Kithailand, kinapikwaje? Maana toka umekuwa na rafiki Mthailand umejifunza hadi mapishi.
Sasa kile sasa kile kiko cha aina nyingi. Mfano ukitaka hiki cha kawaida lakini ukile Thailand.
Ndio.
Mfano umetaka labda Unataka labda nyama kwa wali. Unanunua nyama yako labda nusu kilo ya steak. Ukishanunua ile, unachukua mafuta kama vijiko viwili ya kupikia ya alizeti.
Mafuta ya kupikia hayo.
Unaichanganya ile nyama, unaikata vipande vidogo vidogo kwanza vingi, alafu unaichanganya ile nyama. Unaiweka sehemu kama nusu saa hivi. Wakati uko umeipaka yale mafuta, uipiki.
Mafuta tu?
Mafuta tu haya.
Unaiacha na mafuta yake.
Haya, unaacha mafuta yake. Unachukua vitunguu vyako swaumu labda viwili au kimoja, unavimenya. Unachukua vitunguu maji, unavikatakata kama viwili, male makato makubwa makubwa yale. Unaweka pembeni. Unachukua, kuna vile vitunguu tunaita vitunguu maji lakini vinakuwa virefu.
Majani yale.
Yale majani. Unakata, unachukua hoho zako, unakata, unachukua nini karoti, unakata, unaweka pembeni.
Katakata nazo.
Baadaye vile vitunguu swaumu unatwanga. Ukishatwanga vile unaweka kwenye kikaango, mafuta yako labda kijiko kimoja, unachukua vitunguu swaumu vile unaanza kuvikaanga. Ukimaliza unachukua vitunguu vile sasa maji Ambapo umekata makubwa makubwa, unatia, unachanganya.
Ambapo umekata makubwa makubwa.
Wakati huo pishi lisichelewe tena, maana kila sekunde moja unaweka hicho, unaweka Unatia vile vingine vyote Mpaka vinaisha, unaanza kuvigeuza vile.
Unaweka haraka haraka fulani. mpaka vinaisha.
Baadaye unachukua ile nyama ambayo kuipika lakini umeipaka mafuta tu, unaidumbukiza na vile. Unavichanganya na vyenyewe vile. Vyote ni nyama pamoja na vile ulivyoweka. Baadaye unachukua na kuna kifani tunaita, wanaita ajira moto. Iko kama chumvi.
Ajinomoto naipata ile.
Ile ajira moto unamwagia mwagia pale juu, ukimaliza kumwagia ile, unachukua ile soya sauce kidogo labda kama kijiko kimoja au kifuniko chake kile unamiminia mule. Yaani lile pishi lisizidi ndani ya dakika 10. Wakati unageuza geuza, yani vile dakika 10 zile ndo unageuza geuza, yani vile vitu visizidi, vimezidi sana dakika 15. Mwisho wa siku ukimaliza kufanya yote, sasa tuna majani fulani ambayo hata unaweza ukayapanda nyumbani kwako yako kama maua. Tunaita kapon kapao. Mimi ukija kwangu utayakuta Kapon kapao.
Kapon kapao. Itabidi nije Bagamoyo unipe nikapande.
Yananukia. Watu wengine ukienda mfano kupwani mikoani huko, wana yale majani wanatumia kama kujinani kujifukuzia, wanajifukizia sijui. Yaani wanachemsha maji, wanatumbukiza mule alafu wanajifukiza. Maana yale ukitoka Ukitoka pale unakuwa mashallah.
malaria.
Sasa ile sasa iko kinyume kwenye huko kwenye kupika.
Unapikia.
Ile ukipikia, ukitoka pale haina haja tafute sijui cha kupaka, sijui cha nini vile anaita ina nini ile. Kile cha Kongo, kile utafute.
Yaani sijaelewa. Cha Kongo kitu gani?
Ndio.
Rais kashanielewa. Bwana wewe bwana uko mbali haupo hapa.
Sasa si ndio uniweke nikae sawa.
Sasa muulize rais haya maneno.
Haina haja kutafuta boziboziana.
Eti ni nini hiyo?
Ni full sebene tu hapo. Ndio.
Ukila hiyo majani.
Sasa kumbe.
Ndio wanatia kwenye kile chakula. Sasa pale kuna vitu viwili. Kama ukihitaji na pilipili, wakati ule tunakaanga vitunguu swaumu, unachanganya na pilipili zako zile kama 10 20, wakati ule tunakaanga vitunguu swaumu. Kama unahitaji pilipili kali, unamwagia pilipili mtama.
Ile ya unga ile.
Ile ya unga. Unamwagia pale kiasi fulani. Basi ukishageuza geuza sasa, kama ulikuwa umeandaa wali wako, basi baadaye ukiipua wewe tena na wali wako
Ugali, inaliwa na ugali.
Kwenye wali ndio inakuwa tamu zaidi.
Inapendeza na wali.
Inapendeza sana kushiriki na wali.
Mchele ukatai mapishi.
Umeona?
Dakika 10 nyama inakuwa imeiva.
Dakika 15.
Imeiva.
Weka test leo. Kama iko haijaiva nipigie simu.
Tukiwa tumeweka kaponi kapao na
Nyama sio lazima uweke kaponi kapao, ile ile kaponi kapao kwa sisi wanaume sasa. Yaani mwambie hapa rais hahitaji cha Kongo wala hahitaji cha nini. Unapita wima tu tena.
Haya.
Swebe inabidi ukachukue majani ukapande.
Hayo majani sobe ya kutafuta.
Unafikiri hapo unataka selfie ya Koffi Olomide? Ah, wapi?
Haipo hiyo tena, unaona? Sasa pale unaweza ukapika kwa mtindo uliosema, unaweza ukapika kwa kutumia kuku. Unaweza ukapika kwa nyama ya kitimoto ile nini nguruwe. Unaweza ukapika nyama yoyote, unaweza ukapika kwa staili hiyo.
Nyama yoyote.
Lakini inachopishana tu kwenye viungo.
Mbuzi.
Ukitaka kujijaza vizuri zaidi, ujiridhishe vizuri kabisa, unaweza ukasukumizia na maziwa kidogo.
Haya, kwa kweli ukipika watoto
Wewe tu ukiamua. Sasa haya majani ya kapao unayosema ukiweka nayo maziwa tena ndio unakuwa tena.
Ai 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 ai. Nisebene hiyo.
Haya semene.
Hatari yake.
Sebe anapenda huyo.
Hatari yake kubwa. Kubwa.
Bwana.
Sasa wengi hawayajui yale majani. Mbali na hayo, huyu bwana kanifundisha kutengeneza. Ushasikia papaya salad?
Papaya salad.
Papaya salad hapana.
Salad ya papai. Unachukua lile papai bichi.
Ndio. Bichi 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 kabisa.
Lile papai bichi kabisa, papai bichi. Lile papai ukishalimenya lile lina kikwato, kuna kimkato fulani ukikitumia linatoka vile vinani vyembamba vyembamba vidogo vidogo vile.
Namna unakata sasa.
Yaani unakata kama unavyokata cabbage. Yaani yeye unakuwa kama vile umeikata cabbage.
Slice nyembamba.
Slice nyembamba zile. Ukimaliza kulikata lile, Unakaanga karanga. Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Unakaanga karanga. Karanga lako unaweza kukaanga labda za robo kilo, unazikaanga karanga hizi, karanga zenyewe, karanga hizi.
Karanga
Hizi.
Unazisafisha vizuri, unazitoa yale maganda yake yote. Unazichanganya lile papai, unachukua nyanya labda kama moja unakatia, unachukua ndimu.
Nyanya unaikataje sasa, mkato upi?
Nyanya unaweza kukata mikato yako mitatu tu minne, yani mapande makubwa makubwa yale, Unachukua ndimu labda zako nne, unawekea pale juu yake.
Unanyunyizia.
Unachukua na pilipili unakatia pale. Hiyo tena na yenyewe hiyo.
Kaponi kapao.
Hiyo tena.
Nayo ni kaponi kapao nyingine.
Hiyo kaponi kapao nyingine. Sasa hii haina wala uende si ukamuulize ile pilo toko si ufa.
Pilo toko.
Hamna.
Hii unapita tu.
Hamna mazungumzo baby.
Hamna mazungumzo.
Nini?
Hiyo siku inakuwa hiyo.
Sasa unajua tatizo Vitu tunavyo lakini watu dawa hawazijui.
Sasa kwa nini Sasa si inabidi na mwenzio naye ale pia?
Haina haja hii Hii ni kwa mwanaume tu bwana.
Wote mnakuwa ngoma draw. Sasa kwa nini mjiandae nyinyi wenyewe?
Ni special sasa.
Kwani nawe unataka?
Ndio.
Sasa ukitaka tena.
Na vya wanawake.
Sasa wewe selfie itakuwaje sasa?
Sina mwanamke naye inabidi ajiandae vyakula mbalimbali.
Hamna bwana.
Utaharibu.
Kwa sababu vyakula vinatengeneza vitu vyote, rutuba nini, kila kitu unakuwa umepata.
Bwana kaponi kapao hii.
Akili na kuwemo.
Ndio.
Kwa sababu vitu nilivyokutajia hapa vyote vinachanganya kila kitu. Akili, mwanaume anakuwa na akili sana.
Ndio.
Unaelewa?
Ulalilali, usinzi
Uwezo ukawa mchepuko mchepuko tu hapo.
Asinzi, sinzi. Kama anakumbuka nyumbani kila muda.
Kila wakati unakumbuka nyumbani.
Unaelewa?
Unafahamu kucheza na kaponi kapao.
Alafu mwanaume anakuwa na nguvu.
Ndio.
Anaweza akajituma kwa shughuli yoyote ile nyumbani. Hata baba palilia hapo kasafanya.
Ndio.
Anapalilia.
Maana akili si inafanya kazi na nguvu zinakuwemo.
Ndio.
Ndio maana nakwambia vyakula hivi wenzetu hao wanavitumia, ndio maana hao unakuta huyu akiwa anafanya kazi atulii mara kadandaa mpaka fanya hivi. Kwa sababu si bado kile chakula ile
Kaenda huku, kaenda huku.
Kinafanya kazi.
Kinafanya kazi ule kwenye mwili.
Lakini hizi chips zetu lazima ulale sasa.
Haya ndio matatizo sasa. Na ukija kwenye supu na kwenye vile vile kuna hiyo kaponi kapao.
Supu ya nini?
Supu yote ile lazima utie vitu nilivyokuambia.
Kaponi kapao. Nini?
Sasa kwenye supu ule mchaichai si unaujua?
Ndio.
Unauchuma ule mchaichai.
Mchaichai huo kwenda kuweka kwenye
Mchaichai huu, mchaichai huu tunaolima huu.
Timba, sikiliza Timba.
Ukiuchukua ule mchaichai unaumenya ule mizizi yake ile ya chini. Unaimenya vizuri. Inakuwa safi, unaisafisha ile na maji, unakwenda unatwanga ile michaichai. Ukishatwanga ile mizizi lakini sio ya juu. Unatwanga vile vimizizi vya chini, ukimaliza ushaandaa supu yako pale, unavidumbukiza mule kwenye ile kama supu ya kuku, ya samaki, ya nyama, we mradi supu yoyote, lakini unatia ile.
Hapo labda supu ya kuku, Ile vya mchaichai.
Ile ya mchaichai. Alafu unatia na ile kaponi kapao tena.
Kaponi kapao.
Ile kaponi kapao unatia mule na makorokoro yako mengine uliyaweka, lakini vile vitu viwili lazima vifanyaje?
Viwepo.
Lazima viwepo. Vile havihitaji supu ya pweza. Havihitaji supu ya pweza.
Mwanamke mwanaume unakuwa kidume hasa.
Oh.
Na ukifanya mchezo unaweza kuwa na familia kubwa. Ufanye mchezo na kaponi kapao wewe.
Usipojiangalia.
Hii hatari wewe.
Mambo ya Kithailand hayo umefundishwa.
Mambo ya Kithailand ndio bwana kanifundisha.
Bwana nipe tano. Kaponi kapao.
Vile labda
Hamna haja ya kusoma vibao vya waganga.
Hakuna vya nini.
Naongeza nguvu za nini?
Na ndio maana sasa mimi ndio maana siku zote nawaambia watu.
Hamna.
Okay, ambapo sio ukapima ukafanya usikubali. Kuna vyakula vingine unakuwa uko kinyume navyo, alafu tunavyo humu mtaani lakini watu hawajui kuvitumia.
Unakuwa unakula ovyo ovyo.
Mimi bwana hata nikiugua malaria ananiambia bado usihangaike na kupima sana, kuna vyakula vingine tunavyo vinatibu magonjwa hayo yote.
Matunda matunda.
Matunda matunda, si 140 bwana anachemsha nini. Vikolokolo vingi bwana Ushawahi kuona mfano ule mnazi?
Tunavyo hapa. Mnazi, ule mnazi.
Mnazi wenyewe mnazi ule. Ule mnazi mfano ukikuta sehemu umedondoka au ukiukata wewe mwenyewe, kile kiini cha mnazi kile cha kati kile.
Kitale kinaitwa kile.
Kile kitale kile. Kile unakata slice zako zile. Kile akihitaji hata ukipike unakila tu hivi hivi. Na chenyewe vile vile unapita wima.
Kama kaponi kapao.
Kama kaponi kapao.
Jamani wanaume mnasikiliza huko, msiende kwa waganga.
Ndio.
Msisome sana vibao vya waganga, sio narefusha, sio nafanya nini, nguvu nyingi.
Sasa mimi napenda kuambia rafiki zangu wengi wa Bagamoyo, mara nyingi nimekuwa nikiwahamasisha.
Ndio.
Mfano yuko Papa Dennis.
Ndio.
Mara nyingi nimwambia bwana usiwe unatumia mambo ya kwenda sio kufanya ukafukizwe sio ukafanyaje. Wewe pita huku.
Dennis naye kapata hiyo kaponi kapao.
Kaponi kapao shai kumuonjesha.
Hatari.
Hatari.
Vyakula tu. Ngoja nikuulize, wewe ni mwanaume. Mfano wanaume saizi wanasikiliza kwenye vyakula hivi, unaweza ku advice nini? Unaweza kuwashauri nini? Maana ulaji umekuwa mbaya na sasa hivi.
Sasa unajua vyakula kuna wanaume wengine hivi vyakula viko staili nyingi. Kuna mwingine anataka chakula kiive kabisa.
Na chakula kikiiva kabisa protini inapotea. Nilivyoeleweshwa mimi na wewe rafiki yangu kwamba bwana, unapopika chakula usikiache mpaka kikaiva kikafikia stage kile kitunguu kinakuwa urojo tena, hakina hata ile lazima, maana haina haja ya kupika tena. Maana ukipika kitunguu mpaka kikalainika kabisa, na maana ule uthamani wa kitunguu haupo. Ndio maana wanaume wengi sasa wengine unapojaribu kuwashauri Hii mirosti maini
Mirosti. Watu wanatia na dawa zao huko
Sasa wewe ushapewa na kitu unaambiwa weka huko unakuwa chizi. Ukifika nyumbani
Hawa watu Hawa wanatukarangia mirosti hawa.
Hamna kitu.
Sijui kumbe hamna kitu. Kinachotakiwa vile vyakula vyetu tunavyovitumia vile, tubadilishe ile mwenendo wa matumizi ya vile vyakula. Kuna vyakula vingine havifai kwa mwanaume.
Mfano
hata ya machipsi hayafai, mwanaume huwezi kula chipsi.
Ndio.
Mwanaume unakulaje chips?
Unaanzia wapi?
Anaagiza kwa mbwe, bwana nigonge na Vipi?
Gonga. Gonga mbili, weka la paja nini na nini, weka la mao nini nini, yale yote weka. Weka kwa sababu mwanaume unakula mayonnaise tangu lini?
Hapo unajua Hapo anamtisha mtu kaka pembeni.
Mwanaume unakulaje mayonnaise?
Unamtisha mtu unajua.
Tuweke Alafu unaibu unasema tuwekee sawa na mke wangu. Sasa mnakulaje sawa?
Kulaje sawa? Na anatakiwa mwanamke awe kasusa kaja. Agiza baadaye kwenye kula awe anadokoa kwako.
Mimi napika kaponi kapao, unapiga vichipsi vyako. Umeona kazi hiyo?
Ndio, ndio. Haya anaibia kwako.
Anaibia kwako.
Naomba hiyo nyama kidogo. Sasa mwanamke hata kuibia kwako aibii.
Na ukitaka ile asibiwe tia pilipili nyingi ili asije kabisa.
Unawekea ukuta pale.
Unamwekea huko.
Unaweka vyombo vizuri.
Pilipili naweka miwe dina huwezi kutia kitu.
Ndio.
Utakuwa unaangalia tu inanukia.
Pilipili nayo ina sehemu yake.
Ina sehemu yake. Bwana, kama ungempa dakika 5 tu za kuongea bwana hatari.
Inachangia ile kapao.
Pilipili ina sehemu yake tena mbaya.
Ina kazi kubwa.
Ina kazi kubwa mno.
Kama
Huyu bwana ananiambia bwana Beni wewe ugonjwa huo. Pilipili ndio matibabu ya kila kitu. Kwanza nguvu, uchoki haraka. Alafu ukiona ile pilipili umekula ukasweti, ujue leo shughuli ipo.
Ndio.
Ukiona umekula chakula chako ndo kitia pilipili nyingi, jasho likakutoka.
Na ukila sana pilipili ukakimbilia mbali watu ile inakuwaje ile? Kuna watu wengine wakila sana pilipili hapo anakimbilia. Sasa vipi?
Sasa ndio mambo yamezidi tena.
Mambo yamezidi.
Mchuzi umezidi maji.
Tatizo
Mchuzi umezidi maji jamani, kama tui tena wewe.
Dibwa hilo.
Umeitia maji mengi tena. Ule utui tena umeisha, hamna utui tena.
Na wanaume wa Bagamoyo Kule ni pwani, unakula sana vitu laini laini.
Yeah. Wengi kule wanapenda vitu laini laini na wengi wanapenda sana hayo masupu, sio unasikia supu ya pweza sio nini, lakini mara nyingi kwenye hivyo vigenge vya supu ya pweza huwa si. Kwa sababu mimi kama nilivyokueleza, mimi lishe yangu kutoka kwa huyu bwana. Hata ile supu ya pweza ina upikaji wake vile vile. Lakini wale wanaipika tofauti. Wale wanachemsha tu yale maji, ule mchuzi wenye rangi wanaunywa.
Basi.
Lakini wakati mwingine ule mchuzi wenye rangi unaweza ukawa madhara.
Ule mchuzi ambao unafanana na diesel kwa
Wenyewe wanasema ule ndio rutuba, Rutuba.
ndio wenyewe ule. Jamani mnasikia?
Wewe unarutubishaje kama pale?
Si nimekutajia mimi vitu vya kuweka mule.
Unaweka vile vitu vingine.
Wewe nishakwambia unachukua mzizi ule wa mchaichai. Wewe ushawahi kuona Mtanzania gani anautumia ule?
Tunaweka kwenye chai tu.
Sasa
majani hayo
majani.
Sasa mimi nakwambia wewe menya ule.
Mzizi ule.
Ule mzizi utwange.
Eka kwenye supu yako ya pweza.
Ya pweza, hayo majani ya kapao kama hauna, ukipita nje ya chini ukitoka hapa studio, hii njia ya chini ya Mbezi Beach. Kuna kaduka fulani kako pale mbele kama ka supermarket. Ukifika pale ukiulizia tu mwanomba yale majani ya kapao yanaonukia yale wanayo pale. Wamepanda kama maua. Wanauza kimche sio shilingi 2000, sio 2500. Unaenda ukapanda kwako kale. Unakamwagilia kale wewe kila siku basi unachuma vijani vyako vitatu viwili unaweka.
Hata kina mama kama unaona baba nguvu si nzuri.
Sasa unaenda talaka.
Weekend ndio hiyo inakuja unampikia bonge moja la supu unamtilia mizizi ya nini? Ya mchaichai
Unaweka kaponi kapao ile unaweka, natia tangawizi yako kidogo kwa mbali nini. Hivi hivi vitu vyetu vya kishamba shamba hivi ndio tunaweka.
Baba ameamka kama simba.
Sasa mara sijui mpeleke Aga Khan, sijui kaangalie nini. Huko unaenda kupata matatizo. Daktari naye huwezi kujua mipango yake.
Anazidisha.
Mara siku naye anadondoka kwa pressure yake akiona nyumbani tena performance.
Alafu sasa tena hapo huyu bwana kaongelea kitu kizuri kwa sababu hivi tunavyovisema baadhi ya magonjwa vinatoa, sijui au mapresha ama nini, hakuna. Si umeelewa?
Ndio.
Wewe ushasikia hata ile gani mtu anadondoka kwa pressure barabarani au hata jamii zetu za Wachina ushawahi kusikia? Wachache sana. Kwa hivi vyakula vinavyoliwa hivi tunavyovisema hapa vinasaidia baadhi ya magonjwa Kutoka.
Kutoka inajitokea tu yenyewe huko huko. Hata kama ulikuwa hujui.
Huyu bwana mimi siku moja ananiambia bwana, wewe kama unajisikia nini, tafuna kitunguu saumu piga na asali kidogo. Asali ile mbili, asali yenyewe mbichi ile.
Mbichi mbichi ile.
Sasa hii kitu inawezekana. Unakimbilia kuna madonge fulani sio kila kimoja tu. Unaambiwa hali imetulia. Huyu akaniambia sio unatumia hivyo.
Kitunguu saumu.
Wewe piga kitunguu cha kusaumu. Lakini akaniambia kwamba kinatibu malaria, kinatibu sio hiyo pressure, sio kina yaani magonjwa ya kipumbavu pumbavu mengi haya.
Unakuwa unajiweka fresh.
Unajiweka fresh. Naona lakini sasa wengi hawakubali hilo.
Tunarudi. Haya, tupo zile dakika zetu za majeruhi ambazo huwa zinakimbia kweli kweli.
Kweli kabisa.
Katika Avumaye Mtaani tupo na Ben kutoka Bagamoyo, Ben Kasela. Lakini aka amekuja na rafiki yake ambaye ndo amekuwa akimzungumzia sana hapa kwamba amemfundisha vitu vingi sana ambavyo vimempa ujanja ujanja mwingi especially katika masuala ya mapishi. Anapika, anampikia watoto wake, anampikia mkewe nyumbani.
Mkewe.
Lakini na mgeni naye yupo hapa ambaye alikuwa akizungumziwa sana. Ni Mthailand, si ndio?
Ndio, ndio.
Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Woody, Woody.
Woody.
Yes.
Woody.
Good.
Woody.
Wood.
Wood.
Yeah.
Wood.
Okay, karibu sana kwenye
Wood jina lake la Kitanzania.
Asante.
UHONDO.
Ndio.
Ushausikia UHONDO?
Ah, sijawahi sikia.
Basi ndio umeujua leo UHONDO.
Ndio leo sasa umeusikia UHONDO.
Okay.
Huyu bwana mshikaji wako sana.
Wood same same utamu.
Ndio, rafiki yangu hii, jembe yangu hii.
Jembe lake.
Yembe, yembe.
Jembe lake.
Jembe lake.
Jembe lako hilo.
Ah, jembe lako mwenyewe.
Ndio.
Hatari sana. Nasikia una miliki restaurant.
Yeah, nipo.
Na wewe pia ni mpishi.
Yeah.
Unapika mwenyewe.
Na ninapika samani, ninafanya biashara ni Thailand, lakini nakuja na saidia mama.
Mama ndo anasimamia.
Huko Masaki, Oyster Bay.
Ah, okay.
Yeah.
Oh, itabidi nije kula. Mnapika vya Kithailand Thailand tu.
Yeah, Thailand, ya Sungu, ya Japan.
Okay.
Yeah, aina nyingi tu.
Vya Kitanzania mshaanza kupika?
Thailand inapika sana.
Ugali nini fresh.
Yeah, ugali, mrenda, matembele.
Ah.
Mimi nitakuja kula matembele kwa kweli.
Hamna tabu, karibu.
Na mimi nataka supu ya kaponi kapao mimi.
Yeah, ile nisaidia sana matibu, pesha. Ah, ingi tu mambo ya manaume.
Mambo
Ndio.
Upo Tanzania kwa miaka mingapi?
Saizi miaka karibu miaka 5.
Miaka 5.
Yeah.
Hujapata girlfriend wa Kitanzania?
Ninapata lakini yote ni nasunguka huku na mongo na shona.
Na kuogopea.
Yeah, ndio.
Watu wabaya. Wanakuogopea. Hawajui hata kupokea mgeni.
Ah, sio.
Wanakuongopea ongopea tu.
Napokea lakini lazima pembeni na mzigo, na mzigo, ingi mzigo ingi.
Ina mtu wake, ina mzigo mwingine. Ndio.
Yeah.
Wewe anakuwa anakuchuna.
Naye waziri wa michepuko si yuko wapi hapa?
Ehe. Experience yako na wanawake wa Kitanzania ikoje? Yaani kwa wewe kuwa Mthailand wanakuchukuliaje? Wakoje?
Ah, nina story, nina nani ninakaa Tanzania muda mrefu. Ninaona mwanamke wengi sana.
Ndio.
Umeelewa? Ingine na yanja, ingine muni.
Wengine wajanja wajanja wahuni.
Yeah.
Wewe unakuwa umempenda afu kumbe yeye anakuzingua.
Unachona mbuzi.
Ndio.
Eh?
Ase.
Vipi virungu? Maana unajua mzungu ana hela huyu.
Ah, najua lakini sisi na ficha same.
Ah.
Sijatua wengi.
Asubuhi ukiamka na kuomba hela, mchana na kuomba hela.
Naomba hela. Asubuhi.
Asubuhi tu mapema tu.
Mpaka saa 6 ongea luku hamna jamani.
Huku hamna. Ah, huyu mtu hatari sana.
Kwa siku anaomba hela mara ngapi huyu?
Ah, anzia saa 12.
Asubuhi.
Nasema vocha hamna.
Asubuhi vocha hana.
Baadaye kabla saa 4 saa 5 taka nenda suka nywele.
Ah, ya, anaenda saluni. Anaenda kutengeneza nywele.
Saloon. Ndio, ndio.
Hapo.
Anzia saa 7 hela hamna, naongea taka nenda kula lunch.
Lunch tena,
Yeah.
Lunch.
anapiga ya nywele na ya lunch.
Yeah.
Hilo jembe hilo umelipata hilo.
Yeah. Saa 9 tena ongea taka nenda shopping.
Shopping saa 9.
Yeah.
Usiku?
Taka nani hela kinbia cinema.
Sinema.
Kuangalia sinema.
Anataka kwenda sinema.
Yeah.
Mlimani hiyo.
Wewe unampa tu.
Yeah, nampa tu.
Sasa hivi bado unatoa?
Nafikiri sasa.
Natoa tu. Hela naweza.
Sasa si ndo kashakula tena siku yake akaponi kapao. Umeona?
Unampa tu, unajua baadaye kaponi kapao atakoma.
Fresh.
Hamna taabu.
Unampa.
Nampa.
Bwana huyu mtu anaomba mara nne asubuhi.
Au mtu anataka kuolewa. Unaolewa vipi sasa bajeti hiyo kama unaanza kuitumia hivyo?
Wanawake wa Kitanzania wazuri eh?
Wazuri.
Unapenda nini kwa
Shape vizuri tu.
Shape.
Yeah. Najua smile.
Tatizo moja tu.
Unapenda mahaga mahaga makubwa makubwa.
Kama wewe.
Bwana, hapa hapo hujafika.
Mzigo.
Kumbe muda mrefu bwana anapiga jicho tu.
Zito fresh. Bwana,
Mimi sitaki.
Kwa nini sasa?
Dina kama zali la mentali.
Na mimi nianze kupewa vocha
Sitaki lunch kwanza umechelewa kusema.
Umeona? Wewe kwa wanakuvutia sana. Unapenda weusi weusi, weupe, vipi?
Ninapenda ni has natoka moyo.
Unapenda anayekupenda.
Yeah.
Sawa jamani, mgeni wetu huyu amekuja na bwana Ben, rafiki yake sana miaka 5.
Sana.
Pia wanavyotembea pamoja Beni na Mthailand wakionekana wapo huku na huku na huku, Bagamoyo Bagamoyo, inakuwa imemwongezea umaarufu kwamba Beni ana mshikaji wake yule Mchina, wenyewe wasemi Mthailand, Mchina.
Beni imemwongezea umaarufu. Yuko na good.
Kwa hiyo ili kuonekana pamoja nayo inamfanya aonekane kama wakitofauti hivi michongo yake.
Sana.
Sawa, tunafurahi kuongea na wewe.
Asante.
Ngoja turudi kuongea na bwana Beni hapa.
Kuna kipindi alikuwa anarukaruka hapa.
Nani?
Aligongewa ile Amarula. Amarula.
Amarula.
Nikasema vipi huyu mtu?
Mgahawa wako unaitwaje? Nataka nije kula weekend hii. Tunaweza tukayajenga.
Ile hoteli yako.
Nani Salatai.
Salatai.
Yeah.
Upo sehemu gani?
Oyster Bay.
Oyster Bay.
Shopping Center.
Wewe unajua unakula sana Uswahilini. Inabidi twende Salatai.
Nitaenda na hiyo mi hiyo kap nini?
Kwanza Kapon kapao. Alafu kwanza chakula kile ukila unaanza kutakata.
Kapao bwana mimi.
Unaanza kuona mwili unakuwa unaanza kuona watu wanasema unapaka Nivea au nini?
Una rutuba.
Unaanza yaani hutumii sana ile mipako yetu ile ya kung'ara.
Ndio.
Ile chakula chenyewe tu.
Mikono miwili ile.
Mimi yetu ile ukakasi ukipiga hiyo wiki yani unaaga ukakasi.
Unang'ara mno.
Ben, ngoja nikuulize, wewe kuwa maarufu hivi mtaani, watu wanakujua, ucheshi wako, uchangamfu wako, unakupa faida zipi?
Yeah.
Unakurahisishia nini?
Kuna baadhi ya mambo mengi unanirahisishia. Kwanza unanijengea uaminifu kwa watu, baadhi ya watu, kwa sababu unajua mtu unapojulikana na watu wengi, mtu haogopi kufanya kazi na wewe, kwa sababu anajua huyu mtu hata nikifanya naye kazi hawezi kunikimbia.
Ndio.
Yupo watu wengi wanamfahamu, ni rahisi kumpata kwa urahisi, na hasa nikiwa na foreigner kama huyu. Alafu cha pili, unaniongezea mimi credit yangu tu ya maisha kwa kile ninachotaka kukifanya nikifanya kwa uwepesi zaidi. Nikihitaji kitu chochote sasa hizi nafikiri Bagamoyo sikosi.
Ukose. Kwa sababu wanakujua.
Wananijua. Nikitaka taarifa za haraka, hata mfano ukija sasa hivi nikitaka kusema kuna mtu kaja hapa mgeni, mara moja napewa taarifa zako. Kwa hiyo siku Dina ukija ukimuiba huyu Mthailand mimi nitapata taarifa. Hata kama ukitaka mimi sijui.
Hatari.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, unajua unapojulikana sehemu kuna vitu vingi tu. Vingi tu, vingine siwezi kuvieleza, lakini vipo vingi.
Vingi, faida ni nyingi.
Faida zipo nyingi tu.
Alikuwa akiuliza Mosha Fashion, huyo rais wa EFM kutoka Kawe Ukwamani, na hasara.
Hasara na zenyewe zipo. Zipo kwa sababu mfano unamwona huyu nilokuwa naye hapa. Huyu ina maana mfano tunatolea mfano tu mdogo. Mfano amemtia mtu mimba pa. Alafu kakimbia nchini. Kashaniachia shughuli tayari. Unaona katika marafiki sasa hizo ndo hasara. Kashaniachia nchi kwa sababu itabidi sasa mimi ndo mtu wa karibu bwana.
Maana wewe ndo unajulikana.
Ehe, nianze kutafuta bwana, ehe, huyu bwana tueleze ilikuwaje nini na nini, 1 2 3, ndugu wale wataanza kunikaskazi nini. Kwa kuna hasara zingine ndo kama hizo. Au nimekaa sehemu labda huyu bwana kafanya fujo, kafunja chochote, yeye kakimbia, mama mlipaji ndo mie tena.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu sitakimbia, watu wananijua nikikata hapa nimetokezea hapa, watu wameshanikamata.
Wewe ni wa pale pale.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo.
Ai, sawa. Hebu ngoja tuone mtaani wanataka kukuuliza nini.
Naitwa Mama Latifa, niko maeneo ya Ukuni Bagamoyo. Mimi Beni ni shemeji yangu, namfahamu vizuri tu. Mke wake ni rafiki yangu, tupo wote kwenye mambo ya ujasiriamali. Nataka nimuulize Beni kitu kimoja. Kwa nini yeye na mkeo asifungue grocery au pub?
Kuliko kuishia kuuza mkewe vinywaji vya jumla?
Unapewa mawazo ya kimaendeleo tena.
Hilo nalo ni wazo zuri. Hilo wazo aliloniambia ni zuri, sema isipokuwa mimi hizi biashara za pub, kwanza ninayo sehemu yenye pub nzuri. Ila nimeipangisha. Nimempangisha dada mmoja anaitwa Azda. Au wanapaita mama, wanapaita kwa mama Wai. Ukifika pale Bagamoyo ukiulizia tu kwa mama Wai, wanakupeleka hapo Ehe.
Kwa mama Wai.
Sasa mimi zile biashara mimi binafsi, mimi mnywaji lakini sijazoea kufanya biashara hii. Naona kama ina ambush, yani ufuatiliaji ule kwanza kupigia na Ule muda.
Muda.
Au unaona utajijengea sebule tena kwa.
Maana itakuwa kwa sababu nishawahi kufungua before biashara hiyo na mke wangu akawa isimamia. Lakini kana najikuta yani kama tukitaka tunywe kreti tatu basi ujue moja nalipa mie. Tukitaka kunywa nne ujue moja Marafiki zangu, maana marafiki zangu hawawezi kuja pale bila kwanza ni wa invite, niwanunulie bia mbili tatu ndio nao wafunguke.
marafiki zako. Alafu pia na ucheshi wako unakuta kama haupo hawaji.
Hawaji. Na hilo kama ulikuwepo. Kweli walikuwa hawaji kweli. Kwa sababu kama hivi nilivyokuambia safari mara nyingi nasafiri. Kwa hiyo unakuta mara nikiwa mfano sipo wiki mbili basi na wateja watakata wiki mbili hawapo.
Sawa. Tumsikie mwingine.
Mimi naitwa JJ, nipo hapa Bagamoyo, ni mfanyabiashara ndogo ndogo maeneo ya Bagamoyo stendi. Mr. Benny ni mtu ambaye anajulikana ni mtu ambaye wa vituko vituko sana. Hivi kwa nini asiende kujiunga na Bongo Movie ama sanaa ya vichekesho?
Utakoma leo. Ndugu zako wa Bagamoyo hao kujua.
Hiyo wala sijawahi kufikiria. Kuingia kwenye Bongo Movie, sijui kujiunga na mambo vile, sijawahi kufikiria kwa sababu mimi kama nilivyokueleza shughuli zangu hasa ziko kwenye mambo ya mining. Labda tu kwa kipindi hiki sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tuna muda mrefu tumestopisha, tumesimama, kwa hiyo tupo tu tunafanya shughuli zetu private wenyewe kama hivi na bwana, siku nyingine tunaenda kwenye mawe, siku nyingine na wewe yuko kwenye shughuli zake na mimi niko kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo kwenye Bongo Movie bwana, sipendi kwanza, yale sio mambo yangu.
sio mambo yako
Hata yale matukio nayasikia yanaendelea kwenye Bongo Movie mimi yananitisha.
yanakutisha,
Wewe baba wa familia.
Mimi baba wa familia tayari. Na nishaanzisha maisha mimi tayari.
Mimi naitwa Ashrafu, driver wa pikipiki hapa Bagamoyo stand. Robeni mimi namfahamu, anambeba mara nyingi nyingi tu, tunamuitaka Kijinofegi mnyama. Mimi nilikuwa nataka nimuulize swali, ye ni kabila gani au ni mchanganyiko wa kabila gani na kabila gani?
Anataka kujua kabila yako.
Mimi Mnyasa. Mamangu Mwe, babangu Mnyasa. Yaani baba mtu wa Mbamba Bay, mama mtu wa Iringa.
Okay.
Mimi naitwa Ashrafu, driver wa pikipiki hapa Bagamoyo stand. Robeni mimi namfahamu, anambeba mara nyingi nyingi tu.
Bwana Beni aka Kijinofegi, namfahamu, ni mtu wetu hapa mtaani. Nataka nimuulize swali, yale maisha anaishi na sisi ya vituko vituko huku nje ndio anavyoishi na familia yake?
Sasa unajua wanazungumzia vituko vile vya ulevi. Maanake unajua ukiwa kwenye ulevi tofauti na nyumbani kwako unajiishi. Kwenye ulevi
Ukiwa kwenye vigrupu vyako
vile vigrupu unajiachia kule. Sasa kuna mambo mengi kule, lazima uende. Maanake lazima upeleke ile hali kutokana na jinsi pale mlivyo. Wewe uweze ufike pale watu wanaongea wewe umenuna tu, watu bwana kuna nini hapa? Mbona hata kucheka hata tabasamu.
Taarifa za msiba.
Kwa hiyo mara nyingi napokuwa kwenye mfano kwenye mambo yetu haya, vituko lazima viwepo. Mimi si mcheshi. Siwezi kukaa nimenuna tu hivi. Lakini nikirudi nyuma yake heshima iko pale pale kwa watoto wangu, kwa mke wangu, lazima tuheshimiane.
Baba karudi.
Baba karudi. Mwenyewe baba mwenye nyumba.
Unarudi tena vituko vile.
Unaanza na mbwembwe tena.
Unaanzaje tena?
Sijui maswali ya maisha huyo nilishamweka huyo.
Mimi naitwa JJ, nipo hapa Bagamoyo, ni mfanyabiashara ndogo ndogo maeneo ya Bagamoyo stand.
Huyu tayari.
Mr. Benny ni mtu ambaye anajulikana.
Tayari? Haya, ndio alikwambia uende Bongo Movie wewe.
Wewe kaniambia niende Bongo Movie. Sasa mimi Bongo Movie tena nikagombana kina ile kigosi wewe kina.
Umeona kazi.
Tuanze kuona kwenye magazeti tena.
Nishakula kaponi kapao huko tena sitaenda kutafutana kule tena.
Ikawa shida.
Itakuwa shida kweli.
Adija Masimba anasema wallahi leo nimecheka sana mpaka nimelia. Sina hamu kweli leo uhondo. Na Mthailand ndo kanikosha kabisa. Hatari tu.
Kamkosha ile asubuhi tena jioni.
Huyo kaka wa leo kanifurahisha mno, Rukia wa Boko, supu noma, lazima nipike hiyo nyumbani. Hatari.
Kwa mchezo na mzizi wa mchaichai. Hatari.
Tupia mchaichai, umeona?
We.
Mimi nishazoea mchaichai kwenye chai.
No.
Majani yale dawa kwenye chai na taraza na mzizi, kumbe kitu chingine.
Umeona?
Alafu sasa kama mapapai watu hawajui kama kachumbari. Mapapai mabichi watu hawajui kama kachumbari.
Hivi vitu vipya mi kwangu naona vipya.
Ujue tena kuna mwingine nimesahau, kuna rafiki yake huyu mwingine anaishi Mbezi eh. Yeye kafungua kabisa, kafungua sehemu. Yaani kuna mtu anauza chips, lakini yeye anauza saladi tu ile ya Kithailand. Sasa kwenye foleni ya saladi watu ni wengi kuliko kwenye chips. Sasa watu wanajiuliza huku kwenye foleni ya saladi afu wengi wanaume kuna nini?
Kuna nini?
Huyu bwana yule bwana changanya tu karanga, lile papai, kaweka na vile vindimndimu nini na nini.
Alo. Eh.
Watu wengine wanakula ile tu basi.
Pilipili.
Na pilipili.
Mambo mazuri.
Pilipili nini ile inaitwa? Tiudi. Pilipili mbuzi. Wa pilipili mbuzi wanaikausha ile wanaitwanga afu wanamiminia kwenye ile papai ile.
Jamani, ulikuwa ni uhondo na muda wenyewe hatuna au vizuri, tumebakiza sekunde kadhaa. Na mimi naitwa Dina Marios, tulikuwa pamoja, tulikuwa na Swebe Santana, Lea Chambo, Sofia Amani, DJ Timba, Ben
Good.
Na wood.
Board. Yeah, muda umeisha. Kwani ulilobakisha?
Mimi sina.
Hamna la mwisho mwisho
Wala sina lolote la mwisho.
Tumbo lia tayari.
la kuambia wananchi, wanawake, wanaume, yoyote?
Mimi napenda tu kuwaambia wanawake kwanza wawaheshimu wanaume wao.
Kwa heri. Kwa heri.
Alafu wanawake sasa hivi wapunguze kutangaza shida. Umemsikia huyu jamaa? Wanajidhalilisha wengine kwa sababu huwezi kutangaza mapenzi sio shida.
Wanatangaza shida sana.
Urafiki sio shida yako. Sasa nyewe
93.7 EFM.